Nitasema ndio, nitasema ndio. Kila mmoja pamoja, mikono yetu ikiwa imeinuliwa juu, nitasema ndio. Ndugu Bina anapokuja na kuhubiri neno la Mungu, Agnes, nitasema ndio. Oh, nitasema ndio. Nitasema ndio. Mara nyingine tena, hebu tuimbe tena mara nyingine. Nitasema ndio. Nitasema ndio. Nitasema ndio, nitasema ndio, nitasema ndio. Hebu na tuombe kutoka kiini cha mioyo yetu. Tunasema ndiyo Bwana. Tunakuja kwa utiifu mkamilifu, tukiwa na ukilindi wa unyofu, tukijitoa kwa yote mapenzi yako yote yaliyofunuliwa. Baba, tunainamisha mioyo yetu kwa unyenyekevu na tunasema na iwe kwetu sawa sawa na neno lako. Yote usemayo Bwana utafanya. Tunaweka chini vichwa vyetu, miguu yetu na yale yote ya ndani. Hebu moyo wako, moto wako mtakatifu uje na uilambe yote yo Bwana. Hebu uje kama harufu nzuri ya manukato mbele zako Bwana. E Mungu, uweze kuinusa na useme kwamba huyu ni bibi harusi wangu mpendwa ambaye ninatosheka kukaa ndani yake. Hebu iwe namna hiyo Bwana jioni ya leo. Baba, tukijisogeza karibu zaidi na wewe, tukikumbuka kwamba ulisema kwamba kwenye neno lako, kama tukikaribia wewe, wewe naye utatukaribia sisi. Baba, ninaomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu mara nyingine tena Bwana atashuka katika namna hilo, namna hiyo. Wewe unajua kila moyo, unajua kila hitaji, unajua kila mmoja wetu kwa majina. Baba, unajua kila unywele. Ulisema kwamba umehesabiwa, nywele zetu za vichwa vyetu zimehesabiwa zote. Hakuna hata mmoja ungeweza kuongeza hata kitu kidogo tu cha kimo chetu. Sisi ni nani Bwana? Tunakuangalia wewe jioni ya leo, tukijua kwamba wewe ndiye mwanzilishi na maliziaji wa imani yetu, tukijua kwamba wewe ulianza kazi njema ndani yetu, utaifanikisha mpaka mwisho wa siku ile ya Yesu Kristo. Baba, tunaposimama hapa katika njia panda, Baba, unajua nini kinahitajika kwa sisi kwenda mbele zaidi, kutembea katika mapenzi yako yote yaliyofunuliwa, kuona umenena kuhusu sisi, katika maisha yetu kudhihirisha, na tunasema ndio Bwana, nena na mtumishi wako anasikia jioni ya leo. Hebu upate sifa na utukufu Bwana. Unaweza fanya kwamba kulingana na yote ambayo tunaomba na hata zaidi. Tupatie namna ya kufarijika Bwana, kufurahia na Bwana, Nasi utufunulie siri ya mapenzi yako, tuweze kujua namna ya kuenda katika mapenzi yako. Nakushukuru wewe hapo kabla utafanya, na tunakabidhi yote katika mikono yako, tukiomba katika jina la upendo na thamani la Yesu Kristo, amina. Mungu na wabariki. Hebu tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Hesabu 19.
Certainly have
Hakika nimefurahia mimi mwenyewe pamoja nanyi katika ushirika kulingana katika neno lako, na ni jinsi wakati ulivyo ajabu kuwa ambao tumekuwa katika uwepo wako, katika uwepo wake.
wonderful time that we've had many of you travel I pray that God
Najua wengi wamesafiri kutoka mbali hapa leo hii, wengine wenu ibidi msafiri
He said if we come expecting, we shall go receiving.
Katika mkana tatizo usafiri, lakini Mungu alisema, anaomba kwamba mtapokea kitu fulani maalum, kwa sababu mkija mnatarajia mtapokea, mtaenda mkipokea.
Drink sparingly.
Nabii alisema kwamba ni kama yule samaki mdogo,
Mouse in the great granary of Egypt.
Akasema alikuwa na kulikuwa baharini, akasema ombeni ili mweze kupokea kwa wingi jioni ya leo.
Expect to receive
Tunamtumikia Mungu mwenye nguvu, na ndani yake hakuna utofauti wala kivuli cha kugeuka. Uaminifu wake ni mkuu. Ningependa kuhubiri usiku wa leo katika majivu ya yule ng'ombe mwekundu wa kike.
Thing in the world today.
Naona leo hii ni jambo kubwa sana katika dunia leo hii, hasa miongoni mwa Wayahudi.
Chapter 19.
Hesabu 19, tunaenda kuanza kifungu cha kwanza. Na Bwana akanena na Musa na Haruni akisema
This
kwamba hii ndiyo utaratibu wa Torati, wa sheria ambayo Bwana amemwamuru. Akasema, wanenee wana wa Israeli
that they bring thee a
kwamba wakuletee wewe ng'ombe jike mwekundu
wherein is no blemish, and upon which never came yoke.
Asiye na kipaku, mkamilifu, ambaye hajatiwa nira bado. Nanyi mtamleta kwa Eleazari kuhani, naye atakwenda naye nje ya kambi, na mtu mmoja atamchinja mbele yake. Kisha Eleazari kuhani atatwaa katika damu yake kwa kidole chake na kuinyunyiza damu yake kuelekea upande wa mbele wa hema ya kukutania mara saba.
And one
Kisha mtu mmoja atamchoma moto huyo ng'ombe mbele yake, ngozi yake na nyama yake na damu yake pamoja na mavi yake pia atachoma moto. Kisha kuhani atatwaa mti wa mwerezi na hisopo na sufu nyekundu na kuvitupa katika huo moto
of the burning
unaomchoma ng'ombe. Ndipo kuhani atazifua nguo zake na kuoga mwili wake kisha majini, kisha ataingia kambini, naye atakuhani atakuwa najisi hata jioni.
his flesh in water.
Na huyo aliyemchoma moto ng'ombe atazifua nguo zake majini, na atakuwa najisi hata jioni.
Bathe his flesh evening.
Kwa mambo haya ni nini sasa? Ipasa iwe ni ng'ombe jike mwekundu, ipasa asiwe na doa lolote lile, asiwe na kipaku, ipasa awe jike, ipasa awe ng'ombe jike ambaye hajawahi kutiwa nira bado.
They had to take it.
Ipasa apelekwe nje ya kambi, ipasa achinje mbele ya kuhani na wazee wengine. Ndipo mtu mmoja ilibidi amchukue na kumchoma ng'ombe jike yote yule afikie hadi kwa hatua majivu.
The entire heifer
Ilibidi abadilishwe namna ya dhabihu hii, na kwa kumchoma huyo kutoka kwa kuwa ng'ombe jike mpaka kuwa majivu.
sacrifice.
Lakini kila kitu kilichokuwa katika ile kujitoa kwa dhabihu kwa ile ng'ombe jike kilikuwa kwa huyu majivu.
And a man who is clean,
Kisha mtu mwingine huyu sasa, mtu mmoja aliye safi atayazoa majivu ya huyo ng'ombe na kuyaweka yawe akiba
place,
katika mahali safi nje ya kambi, nayo itatunzwa kwa ajili ya mkutano wa wana wa Israeli, kwa kuwa ndiyo maji ya farakano, ni sadaka ya dhambi.
congregation of the a purification.
Na yeye azoaye majivu ya huyo ng'ombe atazifua nguo zake Naye atakuwa najisi hata jioni.
Until the evening. And it shall be unto the children of Israel and unto the stranger that sojourneth among them for a statute forever.
Na jambo hili litakuwa amri ya milele kwa wana wa Israeli na wa mgeni akaaye katika yao.
May the Lord bless the reading of his word.
Mungu na bariki kusoma kwa neno lake.
You may have your seat.
Tunaweza kusoma.
Don't put away the Bible yet. When you finish, read it.
Tunaweza kuketi. Na mimi tuendelee kusoma. Tunaweza kusoma Biblia, tunaweza kusoma hapa.
Verse 1 to 10. Verse 1 to 10
Kifungu cha kwanza cha 10 kinatupa utaratibu wa yule ng'ombe jike mwekundu.
gives us the ordinance of the red heifer. But from verse 11, it shows us what it was used for and how it was used.
Kwanza kifungu cha 11 kinatuonesha inatumika kwa kusudi gani na namna gani inavyotumika. Kwa hebu tuone ilitumika namna gani na kwa nini.
So let's look and see what it was used for and how it was used. He who toucheth the dead body of any man shall be unclean 7 days.
Mtu agusaye maiti yoyote atakuwa najisi muda wa siku 7, naye atajitakasa kwa yale maji siku ya 3, na siku ya 7 atakuwa safi.
He shall purify himself with it on the third day, and on the seventh day he shall be clean. When he purified not himself the third day, then the seventh day he shall not be clean.
Lakini kama hajitakasi siku ya 3, ndipo na siku ya 7 hatakuwa safi. Mtu awaye yote agusaye maiti wa mtu aliyekufa asijitakase, yuatia unajisi maskani ya Bwana, na mtu huyo atakatiliwa mbali na Israeli, maana hayo maji ya farakano hayakunyunyiziwa juu yake.
Whosoever toucheth the dead body of any man who is dead and purifieth not himself, defileth the tabernacle of the Lord, and that soul shall be cut off from among Israel. Because the water of separation was not sprinkled upon him. He shall be unclean.
Atakuwa najisi, unajisi wake ukali juu yake bado.
His uncleanness is yet upon him.
Hii ndiyo amri: mtu afapo ndani ya hema, kila mtu aingiaye ndani ya hiyo hema na kila mtu aliye humo hemani atakuwa najisi muda wa siku 7.
This is the law. When a man dieth in a tent, all who come into the tent and all that is in the tent shall be unclean 7 days.
Na kila chombo kilicho wazi kisichofungwa na kifuniko ni najisi.
And every open vessel which had no covering bound in it is unclean. In other words, any vessel in that tent that is not sealed
Kwa maneno mengine, kila chombo ambacho kiko ndani ya kambi hakijatiwa muhuri kiko si ni najisi.
is unclean. If you're a dead man in that tent, those who come in the tent is unclean.
Na mtu yeyote yule katika ile kambi ambaye amekuja katika hema yuko najisi, na wale ndani ya hema wako najisi, na kile chombo ambacho hakijatiwa muhuri kiko najisi.
Those who are in the tent is unclean. And every vessel that is not sealed is unclean.
Wazie jambo hilo.
In many tents today, even message tents, you have a dead man inside of it.
Katika kambi nyingi leo hii una wafu ndani yake,
And here we are seeing the conditions.
na hapa tunaona hali, angalia
Notice, there was those who touch the dead.
kwamba unaweza kugusa mfu. Kama mtu akifa hemani,
If a man died in a tent, it was constantly dead people to come in contact with the dead.
kulikuwa na watu wanakufa mara nyingi nyingi, na ukija kugusana na wafu, na hiki ndio kizazi ambacho kitu chochote nje ya ujumbe huu kimekufa.
And this is the age. Anything outside this message is the dead. We have been called out of dark organizational graves
Tumeitwa nje ya madhehebu, makaburi ya kimadhehebu kwa kufufuliwa.
into a resurrection. We have passed from death unto life.
Tumepita kutoka mauti kuingia uzimani. Angalia hapa,
Now watch.
na yeyote huyo
And whosoever toucheth one who is slain with the sword in the open fields, or a dead body, could be a dead church body.
aliye shambani atakayemgusa mtu aliyeuawa kwa upanga. Hapa kutana na mtu umekufa huko, kuna mauti nyingi.
So you have many bodies. A dead body is a body that once had life in it, but the life left the body.
Mwili uliokufa maana yake ni mwili ambao ulikuwa na uzima mwanzoni hapo kabla, lakini umekufa. Katika kile kizazi walifanyika dhehebu, uzima uliondoka mwilini.
In every age when they organize, the life left the body. Notice. Or a bone of a man.
Au mzoga au mfupa wa mtu, na mfupa wa mtu ni baada ya kufa na kuoza, kwa sababu mtu akifa ndipo mwili ule unaingiwa na vijidudu na unaanza kuoza kufikia hadi mifupa tu.
And a bone of a man is after death and corruption. Because when the man dies, then the body contaminates. Then the flesh corrupts. Then just come down to the bones. So that's something that already past the stage of death and corruption.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari aliyepita hali ya kuharibika.
Or a man, or the bone of a man, or a grave shall be unclean 7 days.
Au mfupa wa mtu au kaburi atakuwa najisi muda wa siku 7.
And I say organizational graves.
Makaburi ya kimadhehebu.
Ezekiel saw a whole valley, and the angel, the Holy Spirit said, can these dry bones live?
Ezekieli aliona bonde zima, na Roho Mtakatifu akamwambia akasema, je, mifupa hii inaweza kuishi?
A type of this age.
Mfano wa kizazi hiki
Look, all these things.
na mambo yote haya.
And for an unclean person, they shall take of the ashes of the burnt heifer of purification for sin, and running water shall they put thereto in a vessel.
Na huyo mtu aliye najisi watatoa katika majivu ya kuchomwa kwake hiyo sadaka ya dhambi, na majivu ya mtoni yatachanganywa na majivu katika chombo.
Running water comes from a river or artesian well.
Unaona, ni maji yanatoka mtoni,
Not stagnated water.
sio maji yanayotuama, ni maji yanayokimbia, sio maji kutoka katika birika ambayo mwanadamu ametengeneza tu kwa mfumo wake mwenyewe, kwa nguvu zake mwenyewe, lakini maji ambayo kutoka mtoni yaliyo hai, kisima kinachobubujika maji, mfano wa Roho Mtakatifu.
Not water from a cistern that a man dig out by his own human energy. But something that has a life, like a river, like an artesian well, a type of the Holy Spirit. Verse 18.
Kifungu cha 18.
And a clean person shall take hyssop and dip it in the water and sprinkle upon the tent and upon all the vessels and upon the persons who are there and upon him that toucheth a bone or one slain or one dead or a grave.
Kisha mtu mmoja aliye safi atatwaa hisopo na kuitia katika hayo maji, naye atanyunyizia juu ya hema na juu ya vyombo vyote na juu ya watu waliokuwapo na juu ya yeye aliyegusa mfupa na mtu aliyeuawa na mzoga au mzoga au kaburi.
And the clean person shall sprinkle upon the unclean on the third day and on the seventh day.
Na yule aliye safi atamnyunyiza huyo aliye najisi siku ya tatu na siku ya saba, na katika siku ya saba atamtakasa, naye atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa safi hata jioni.
And on the seventh day he shall purify himself and wash his clothes and bathe himself in water and shall be unclean at evening. But the man who shall be unclean and shall not purify himself, that soul shall be cut off from among the congregation, because he had defiled the sanctuary of the Lord.
Lakini mtu atakayekuwa najisi naye hataki kujitakasa, mtu huyo atakatiliwa mbali katika makutano, kwa sababu amepatia unajisi mahali patakatifu pa Bwana, na hayo maji ya farakano hayakunyunyizwa juu yake, yeye yu najisi.
The water of separation had not been sprinkled upon him. He is unclean. You go outside in the world, you get in contact with the dead.
Naye maana amefanyika ushirika na wafu na katika makaburi ya kimadhehebu, na ule ushawishi wa ufu tukija juu yake,
You get in fellowship with the dead. You go in an organizational grave and you get among the dead. And the influence of the dead come upon you. And you do things dead people do.
uwe unarejea katika madhabahu na unachafua madhabahu.
And you come back in the sanctuary, you defile the sanctuary. That man had to be submit himself to the sprinkling of the clean water.
Huyo mtu ilipaswa ajikabidhi mwenyewe kwa kunyunyiziwa kwa maji safi. Na huyo mtu akitaka kurejea kwa ushirika, lakini sio kulingana na njia iliyotolewa na Mungu kuja katika ushirika, ndipo mtu huyo atakatiliwa mbali kutoka miongoni mwa watu,
And if that man wants to come back into fellowship, but not according to God's provided way to come into fellowship, then that man was to be excommunicated, cut off from among the people. And it shall be a perpetual statute unto them that he who sprinkleth the water of separation shall wash his clothes, and he who toucheth the water of separation shall be unclean until evening.
nayo itakuwa amri siku zote kwao. Na yeye anyunyizaye maji ya farakano atazifua nguo zake, na yagusayo maji ya farakano atakuwa najisi hata jioni.
And whatsoever the unclean person toucheth shall be unclean, and that soul that toucheth it shall be unclean until evening.
Na kitu chochote kile kitakachogusa mtu aliye najisi kitakuwa najisi, na mtu aliyegusa hicho kitu atakuwa najisi hata jioni.
Oh my, it's a great thing.
Oh, jambo kubwa.
Right now in Israel,
Sasa hivi katika Israeli
all the rabbis' attention is focused upon a red heifer.
Warabi wote
Since the destruction of the temple in Jerusalem in AD 70 by Titus, there's never been a red heifer in Israel.
wanavutia makini kwa yule ng'ombe mwekundu tangu walivyoangamizwa kipindi kile, mwaka 70 Yerusalemu iliharibiwa, hakujawahi kuwa na ng'ombe jike mwekundu.
They've never offered one. And now for almost 2,000 years, they look forward. In all the writings, there is only 9 heifers recorded to have been offered.
Katika maandiko yako yote wanazungumza hivyo. Wamesema kumekuwa na ng'ombe jike 9 waliorekodiwa ambao walitolewa.
And so they believe that when it is prophesied, when
Kwa hiyo wanaamini kwamba kama ilivyotolewa nabii kwamba yule wa 10 akija itakuwa ni ishara ya Masihi akija ambaye wanamtarajia.
the 10th red heifer would come, it would be a sign that the Messiah coming was at hand for them.
Na mwaka huu mapema kulikuwa na ng'ombe jike mwekundu amezaliwa,
And early this year, there was a heifer born, a red heifer. And they had to examine it.
mwekundu, na walimwangalia na wakampitia kila kitu na wakamchunguza na wanaangalia, kwa sababu wanaamini kwamba hiyo itakuwa ni ishara ya kwamba waanze kujenga hekalu lile la tatu.
And they went through it. And they examined it, they scrutinized it. And they're looking because they believe that this is going to be a sign for them to begin to build a third temple. First one in Solomon's time, then Nehemiah and Ezra, and then in his last days to rebuild the third temple.
Lile la kwanza ilijengwa na Solomoni, la pili ikajengwa na Nehemia na Ezra, na wanaamini kwamba hizi ndio siku za tatu, na naamini kwamba huu ndio wakati.
And they believe that this is the time. But we know no matter how red that heifer is, no matter how much the rabbis believe in it, one drop of that blood of that heifer, or every drop of blood in that heifer cannot atone but for one bit of sin.
Lakini tunajua kwamba haijalishi huyo ng'ombe mwekundu wanaamini ni wa namna gani, au kila damu kutoka kwa huyo ng'ombe haiwezi kupatanisha kwa hata chembe moja ya dhambi.
But this very message, our seventh seal, which is their seventh trumpet, this very message that has cleansed us, this very message that has brought us into a new birth, this very message that has brought us to recognize our position, to know who we are.
Lakini ujumbe huu wenyewe, muhuri wetu wa saba, ambao ni baragumu yao ya saba, ujumbe huu huu kabisa ambao utusafisha, ujumbe huu huu ambao utuleta katika uzao mpya, ambao umetufanya kutambua mahali petu, kujijua sisi na kina nani, ujumbe huu huu utaenda kwao.
This same message is to go over to them. And when Moses and Elijah begin to present this red heifer, this revelation of Jesus Christ, introducing them the real atonement, then we are going to see a people who is going to be cleansed.
Na wakati Musa na Eliya wakianza kumuonesha huyo ng'ombe jike mwekundu, ufunuo huu wa Yesu Kristo, na kuwatambulisha kwao upatanisho halisi, tunaenda kuona watu ambao watasafishwa.
In Zechariah it said there's a fountain open in the house of David for cleansing from sin and unrighteousness.
Katika Zakaria inasema kuna kijito ambacho kimefunguliwa katika nyumba ya Daudi kwa kusafishwa kutoka katika dhambi na kutokuwa na haki.
That this great thing, this great revelation of Jesus Christ that has come to us in this hour, that have made him personalized among us, that we have to go beyond the camp, bearing the reproach, to be identified with this, to have this clean water sprinkled upon us.
Hii jambo kuu, ufunuo mkuu wa Yesu Kristo ambao umetujilia katika saa hii na umefanyika halisi miongoni mwetu na kibinafsi, kwamba tungeweza kwenda nje ya kambi tukibeba shutumu lake, kuweza kutambulishwa na hii, ili aweze kunyunyiza maji yake masafi juu yetu sisi.
That's what Ezekiel 36 and 37 says.
Hiyo ndiyo anasema katika Ezekiel 36:37, Kwamba nitakusafisha, nitakuweka maji safi kwako, na nitakusafisha kutoka uchafu wako.
I will sprinkle clean water upon you, I will cleanse you from your filthiness. I'll give you a new heart and a new spirit. And I'll put my spirit into that new spirit. And I will cause you to walk in my commandments.
Nitakupa moyo mpya na roho mpya, na kuweka roho yake ndani yangu, ndani yako, nakufanya utembee katika njia zangu.
And so God was giving them that promise, which is going to come to pass. Because Revelation 7 says there's an angel ascending from the east, having the seal of the living God.
Sasa hapo katika Ufunuo 7 nasema kuna malaika itoka katika mashariki akiwa na muhuri wa Mungu, akatia muhuri wale 144,000 katika paji za nyuso zao.
And he sealed 144,000 in their foreheads.
Na walikatisha kutoka mlima Sinai mpaka mlima Sayuni, na walikatisha kutoka mwezi mpaka kwenda katika mwana au jua.
And they crossed from Mount Sinai to Mount Zion. They crossed from the moon to the sun. And they had their father's name written in their foreheads.
Nao walikuwa na majina ya baba yao yameandika katika paji za nyuso zao.
They begin to know which tribe they're from. Who is from Dan? Who is from not Dan rather.
Walianza katika makabila, wale wa kutoka Dani, kutoka katika Yuda, kutoka Isakari na Zebuluni na Naftali, na wataenda kutambua kila kabila wanatoka kabila gani.
Who is from Judah? Who is from Issachar? Who is from Zebulun? Who is from Naphtali? They are going to find out which tribe they're from. Here something is happening.
Hapa kitu fulani kinatokea vile vile ambavyo baragumu sita zililia na kuwapeleka kutoka mataifa yote hadi kwenye nchi ya ahadi.
The same way that six trumpets blasted to rush them from all nations back to the promised land, six seals open to rush us from all the denominations back to the promised word.
Mihuri sita ilifunguliwa kutukimbiza kutoka katika madhehebu, mataifa, madhehebu, kurejea katika nchi ya neno iliyoahidiwa, mpaka Musa na Eliya wafungue wao katika ile siri ya baragumu ya saba.
And until Moses and Elijah opens to them the mystery of the seventh trumpet, even though they have come from all the nations, they stay in that land with amnesia, not knowing who they are.
Hata ingawa wametoka katika mataifa yote, bado watadumu katika hiyo nchi wakiwa na ganzi.
And that's exactly what is happening today. So many people have been rushed from all denominations back to the promised word.
Hiyo ndiyo hivyo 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 leo hii watu wengi wamekimbia kutoka madhehebu yote kurejea katika neno lililorejeshwa, lakini mpaka ule muhuri wa saba umefunguliwa kwa kanisa hilo, watakuwa hawajui wao ni akina nani, watakuwa hawajui mahali pao, hatajua namna kuja katika uzao mpya, ubatizo wa Roho Mtakatifu, na kutambua sehemu yao katika neno kwa kujulia kimbele.
But until that seventh seal is open in that church, they will not know who they are. They will not know their position. They will not come into a new birth, into a true baptism of the Holy Spirit. They will not come into a place where they can recognize they are part of the word by predestination. But that is what is taking place in this very hour.
Hiyo ndiyo inatokea katika saa hii.
And so, God, in giving this ordinance, he had something in his mind.
Na Mungu akitambulisha upango huu, alikuwa na kitu fulani katika nia yake.
Now, it's a wonderful thing when we can go back into what God thought were.
Ni jambo la kipekee kwamba sisi tunaweza kurejea katika mawazo ya Mungu, kwamba Mungu ilikuwaje wape huo utaratibu.
Why would God give them such an ordinance? Think of it.
Wazia jambo hili, kila matoleo makuu yako katika kitabu cha Walawi, lakini hii pekee iko katika kitabu cha Hesabu.
All the great sacrifices are in the book of Leviticus. But this one is in the book of Numbers.
Na Mungu ana sababu kwa ajili hiyo, kwa sababu katika kitabu cha Hesabu ndipo wako safarini.
And God has a reason for that. Because in the book of Numbers is where they are in journey. The elected called out people is journeying to a prophesied inheritance under the message of a vindicated prophet.
Wale walioitwa wateule wanasafiri kuelekea katika urithi wao ulioahidiwa chini ya ujumbe wa malaika aliyethibitishwa. Musa alikuwa ndiye nabii.
Moses was a prophet.
Katika kitabu cha Kutoka tunaona nabii akija jukwani akiwa na ishara mbili ya kuthibitisha huduma yake.
In the book of Exodus, we see the prophet coming in the scene with two signs to confirm his commission.
Nguzo ya moto ikutana naye.
The pillar of fire met him.
Mungu alishuka kwa nabii wake na Mungu akampa hilo agizo.
God came down to his prophet, and God gave him a commission. And God gave him two signs to confirm that commission.
Mungu akamwambia, nenda uite watu katika mifumo na watoe katika utumwa, warejeshe katika mlima wangu mtakatifu, na hapa wataniabudu.
And God told him, go and call the people out of the systems. Take them out of that bondage and bring them back to this mountain here where they worship me.
Amen.
In the book of Leviticus, we see the called out people being set in order, being taught the approach to God in worship.
Katika kitabu cha Walawi tunaona watu walioitwa wakiweka katika utaratibu, wakifundishwa namna ya kumwelekea Mungu katika ibada.
Leviticus, when Moses came down from the mountain and he set up the tabernacle and he put the tribes in the place and he ordained the priesthood and he anointed them and gave them the duties.
Walawi, wakati Musa aliposhuka chini kutoka mlimani, akaweka ile maskani, akaweka makabila mahali pao, akaweka wale makuhani na kuwapaka mafuta na kuwapatia majukumu.
And all Israel had a provided way of approach
Na Israeli yote ilikuwa na njia iliyoandaliwa ya kuelekea, kwamba Mungu angeenda kuweka tofauti na mataifa yote.
because God was going to make them different to the nation that he called them out from and the other nations round about them.
Alikuwa amewaita kutoka katika mataifa yote waliowazunguka. Wakati Mungu aliposhuka kwa nabii wake kutuita kutoka katika mifumo yote, kutuchukua hadi katika nchi ya ahadi, katika urithi wake, katika saa hii Mungu alianza kufunua kupitia kwa nabii njia ambayo tunaweza kuelekea na njia ambayo tunaweza kuweza kumwabudu yeye, na kwamba hatungekuwa kama madhehebu yote waliotuzunguka, lakini tungekuwa watu tofauti, mzao mteule, ule ukuhani wa kifalme, tukiita kutoa dhabihu za kiroho kwa Mungu.
When God came in his prophet to call us out of the systems, to take us into a promised land, into a promised inheritance, in this hour, God began to reveal to his prophet the way that we was to approach him, the way that we was to set up the worship of God, that we will not be like the denominations round about us, that we will be a peculiar people, a chosen generation, a royal priesthood, called to offer spiritual sacrifices unto God.
Haleluya! Na Musa alikuja na ishara mbili.
And Moses came with two signs.
Wakati nguzo ya moto ilivyokuja kwa nabii, akasema, nimekupa wewe ishara mbili kama nilizompa Musa.
When the pillar of fire came to the prophet, he said, I give you two signs like I gave the prophet Moses. If they don't obey the first sign, They'll have to obey the second sign.
Kama hata Tii sauti ya ishara ya kwanza, watatii ile ya pili.
You'll know very secret of their heart. Now Moses had two signs.
Utajua siri za mioyo yao. Musa alikuwa na ishara mbili.
The first was what?
Ya kwanza ilikuwa nini?
His rod.
Fimbo.
He threw it on the ground.
Alirusha chini, ikawa nyoka.
It turned to a serpent.
Ikizungumzia kuhusu nyoka yule atakayesababisha, alisababisha anguko katika bustani ya Edeni.
Speaking of the serpent that caused the fall in the Garden of Eden. The second sign, he took his right hand and put it in his bosom.
Ishara ya pili, alichukua kiganja cha mkono wake akiweka katika mkono na kukitoa, kilikuwa na ukoma.
And when he pulled it out, it was leprous.
Ikifunua Kristo, mkono wa kuume wa Mungu utaenda kufanywa dhambi.
Revealing that Christ, the right hand of God, was going to be made sin. Leprosy is a type of sin.
Ukoma ni ishara ya dhambi.
He was going to be made sin for us.
Ataenda kufanya dhambi kwa ajili yetu.
He was going to become an atonement to cleanse us from the sin that the serpent brought upon the human race from the Garden of Eden.
Angeweza kufanya kuwa upatanisho wa kutusafisha kutoka katika dhambi ile aliyosababishwa na nyoka kule katika kizazi cha mwanadamu tangu bustani ya Edeni.
Hallelujah!
Haleluya!
It was speaking of a greater bondage, of a greater slavery, a slavery of sin.
Ilikuwa ikizungumzia utumwa mkubwa zaidi na utumwa mkubwa zaidi, utumwa wa dhambi,
Because the human race fell in the bondage of captivity.
kwa sababu kizazi chote cha mwanadamu kilianguka katika
They fell into slavery in the Garden of Eden. Slavery to sin.
utumwa bustani ya Edeni, utumwa wa dhambi.
Man back in the beginning had eternal life, had fellowship with God, had power over the earth.
Mwanadamu kule mwanzoni alikuwa na uzima milele, alikuwa na ushirika na Mungu, alikuwa na nguvu juu ya dunia.
He and God would have fellowship.
Yeye na Mungu walikuwa na ushirika, walikuwa na umoja, walikuwa na ushirika mkuu.
And that great oneness, that great fellowship brought promise.
Mungu aliahidi ya kwamba ningerejea wakati wa jioni.
It was going to come back in the evening time. Jesus prayed, Father, that they may be one as I and you are one.
Yesu aliomba akasema, Baba, na wewe mmoja kama mimi na wewe tulivyo mmoja.
The prophet says that prayer has to come to pass.
Nabii alisema yale maombi yatatimia.
And in this day, we see a prophet begin to display that oneness.
Na katika siku hii tunaona nabii anaanza kuonesha ule umoja.
He had the very image of God. He had the dominion. He could speak to the storm.
Alianza na kila sura ya Mungu na mamlaka.
He could create squirrels.
Angeweza kunena na dhoruba, angeweza kuunda kindi.
He had fellowship with God until God said, won't you walk with me?
Alikuwa anashirika na Mungu. Akamwambia, je, ungeweza kutembea na Mungu?
He said, oh God, you know I desire that.
Akasema, oh, Mungu, unajua na shauku hilo.
And he began to walk with God. He said, I am Jehovah who created the heavens and the earth.
Akaanza kutembea na Mungu. Akasema, mimi ni Yehova, niliumba mbingu na nchi.
He said he was walking in virgin timber where never a man walked.
Akasema alikuwa akitembea katika sehemu ya misitu hivi, hajawahi kuguswa na watu.
Walking with God. Brother, no pollution, no contamination. He said, I saw myself come back young in the vision.
Mwanadamu hajawahi kutembea huko. Akasema akajiona akiwa kijana tena.
Hallelujah! God and man in evening time walking again, having fellowship in the cool of the evening.
Anasema ni Mungu na mwanadamu katika wakati wa jioni wakitembea pamoja, wakiwa na ushirika katika kupoza kwa jioni,
The very animals come close up to you around him.
katika utulivu wa jioni, wanyama wakitembea katika uwepo wa Mungu, akitufunulia sisi kwamba mambo haya yamerejea kwetu sisi kupitia kufunguliwa kwa mihuri saba na ile hati miliki, na madai yote haya yamefanywa yapatikane kwetu sisi kupitia kwa damu ya Yesu Kristo.
Hallelujah! Walking in the presence of God, revealing to us that these things have come back to us through the opening of the seven seals. The title deed, the claim, all these things that have been made available through the blood of Jesus Christ. Amen.
Amina. Na sasa tunaona Mungu katika mfano.
And so we see God in type, because the first Exodus is a type of the second Exodus.
Tunaona katika Kutoka kwanza ni mfano wa Kutoka kwa pili, na Kutoka kwa kwanza kwa pili ni mfano wa Kutoka kwa tatu.
And the first and second Exodus is a type of the third Exodus.
Je, tunaenda wapi?
How can we know where we are going?
Je, tunajuaje tunaenda wapi?
How can we be certain?
Tutakuwaje na uhakika?
How can we have confidence? What is supposed to happen?
Tutakuwaje na ujasiri?
Can we know?
Tutajua nini kile kinachopaswa kutukia?
It's already written in the Bible.
Tayari kiko kwenye Biblia. Kwa sababu Mungu,
Because God, brother, history only repeats itself.
ndugu, historia inajirudia yenyewe. Katika Kutoka kwanza ilikuwa ni kuu, walitembea katika nuru, nguzo ya moto ikiwaongoza.
In the first Exodus, it was so great. They walked in a light, pillar of fire led them. The blast of the trumpet, when they had to start to march, and they followed the sound of the trumpet.
Walipiga mvumo wa baragumu, walikuwa waliaibidi waanze kutembea na wakafuata kwa mvumo wa baragumu.
They wanted water to drink.
Walipotaka maji wakaona kiu, maji yalitoka katika mwamba uliopigwa, wakanywa, na
When they got thirsty, and the water came out of a steep rock, and they drank the water and was refreshed and sustained to keep marching in their journey, marching to a promise inheritance.
waliamshwa mioyo na kuendelea katika safari yao, wakipiga hatua kuelekea nchi yao ya ahadi.
When they was hungry, manna came down, and they filled up the bowls and they ate the manna.
Walivyokuwa na njaa, mana ikashuka chini na akaijaza katika vibakuli, wakala ile mana.
But when it came to the second Exodus, it moved on a higher level.
Ilipofika Kutoka pili, ilipanda kiwango zaidi.
Now there was a man walking, and he said, I am the light of the world.
Hapa kulikuwa na mtu akitembea, akasema, mimi ndiyo nuru ya ulimwengu. Alikuwa mkuu kuliko Musa.
He is greater than Moses. It was a great exodus.
Ilikuwa ni kutoka kukuu.
When they was thirsty, he said, any man that thirsts, let him come and drink.
Walivyokuwa na kiu, akasema kama mtu akiwa na kiu, hebu na aje kwangu na anywe, nitampa maji ya uzima.
I'll give him the waters of life.
Haleluya.
Hallelujah!
Walivyokuwa na njaa, akasema mimi ni mkate ulio hai, mtu anile wala asife.
When they was hungry, he said, I am the bread of life. If you eat of me, you'll never die. Moses gave you manna to eat, and they eat that, and they are everyone dead.
Musa aliwapa mana mkala, lakini walikufa.
But I am the bread of life.
Lakini mimi ni mkate wa uzima.
Now to some people, that didn't look greater than the first Exodus.
Sasa kwa watu wengine hiyo haikuonekana kuu zaidi kuliko ya kwanza.
They could have seen the water coming out of the rock and say, my, there's a miracle.
Wangeweza kuona maji yakitiririka mwambani, Na kusema huu ni muujiza.
Then the second Exodus, the word was come out of mouth, and that was greater than the water coming out of the rock.
Lakini Kutoka kwa pili, neno ilitoka kinywani mwake, na hiyo ilikuwa ni kuu zaidi kuliko maji kutoka mwambani. Haleluya!
Brother, when he was blasting the gospel trumpet, preaching the word, and they were walking to Pentecost, walking in a channel of revelation, walking to a promise.
Alikuwa anavuma baragumu ya Injili akihubiri neno. Walikuwa wakitembea kwenda Pentekoste, wakitembea katika mkondo wa neno lililofunuliwa kuelekea kwenye ahadi.
When he sanctified them, when he justified them, when he sanctified them, and when he sent them into the upper room, they were walking into a promise.
Aliwahesabia haki, akawatakasa na akawatuma chumba cha juu. Walikuwa kitembea kuelekea ile ahadi.
And that was a greater exodus.
Na hapa kulikuwa na kutoka kukuu zaidi.
But every man could still follow the human person, Jesus, like they followed the prophet in this day.
Kila mwanadamu angeweza kufuata mwanadamu wa kibinadamu Yesu kama alivyofuata nabii katika siku hii.
But did you notice when that body ascended into heaven, then Paul began to preach.
Lakini je, ulitambua na wakati mwili ulipopaa mbinguni, ndio Paulo akaanza kuhubiri. Alianza kuhubiri kuhusu mwana-kondoo kama ufunuo.
And he began to preach about the Lamb as a revelation. He began to preach about the rock as a revelation.
Alianza kuhubiri kuhusu mwamba kama ufunuo.
He began to preach about the word as a revelation.
Alianza kuhubiri kama neno kama ufunuo. Sasa hata ungeweza kuona kwa macho yako kawaida, ilibidi upande katika kiwango cha ufunuo.
Now you couldn't even see the physical eyes. No, you had to go up into the realm of revelation. No, you had a spiritual discernment to recognize the word unfolding, the very person of Jesus Christ.
Ilibidi wana upambanuzi wa kiroho kuweza kutambua neno likifunuliwa. Ule utu wa Yesu Kristo mwenyewe ilikuja hadi kufikia mahali ambapo ni ya kiwango cha kiroho zaidi.
It came up into a more spiritual realm.
Haleluya! Amen. Amen.
Hallelujah.
Utukufu.
Glory. When they wanted healing, brother, he was preaching the healing promise by inspiration out of the Bible and giving them the faith to move into a channel of healing.
Waliotaka uponyaji, ndugu alikuwa akihubiri kwa uvuvio na kuwapa imani ya kuweza kuingia katika ule mkondo wa uponyaji.
When they wanted the Holy Ghost, he was preaching the word as a promise, opening the door for them to come in and receive the Holy Spirit.
Walipopata Roho Mtakatifu, alihubiri neno kama ahadi, akifungua milango kwa Roho Mtakatifu kushuka.
Amen. It was far greater.
Ilikuwa ni kuu zaidi, ilikuwa ni ya kiwango cha kiroho zaidi.
It was in a more spiritual level.
Haleluya!
Oh my.
Lo, jamani, ndio maana katika saa hii inapoingia katika kiwango cha kiroho,
And that's why in this hour, when it get into the spiritual realm, people who only have five senses and have not yet come into the super sense, who have not yet come to walk and look to the unseen and follow God in the footprints, in the word, walking into the prophesied promises of this hour.
watu wale wenye hisi tano tu na hawajafikia hisi ya sita, hawajaingia kuangalia mambo yasiyoonekana na kumwona Mungu na kufuata Mungu katika hatua za neno lake na kutembea katika ahadi za Mungu zilizoahidiwa katika saa hii.
Amen. From the time they take away a man, from the time they take away a church, they don't know what to do, they don't know where to go.
Tangu unaondoa mwanadamu na kuondoa kanisa, hawajui cha kufanya, hawajui pa kwenda, lakini mwamini wa kweli anatembea katika neno lililofunuliwa, akilifunulia kila siku kwake, akitembea katika mkondo wa imani, akijua Mungu yuko ndani yao.
But the real believer is walking in the word, open up, being revealed to them, walking in a channel of faith, knowing that God is inside of them.
Haleluya,
Hallelujah!
utukufu.
Glory! So look at this Exodus.
Angalia katika kutoka huku sasa, haikuwa katika kiwango cha kikawaida, ilikuwa ni kutoka kwa kiroho, kutoka ubatizo wa Mtakatifu hadi kufikia Theofania na ile kuu zaidi ya hapo.
It's not in the realm of the physical. It's a spiritual exodus. From the baptism of the Holy Ghost to the theophany and the great hereafter. The first Exodus was from a natural bondage in a natural land to another natural land.
Kule kutoka kwa kwanza kulikuwa kutoka katika utumwa wa kawaida katika nchi ya kawaida kwenda katika nchi nyingine ya kawaida.
The second Exodus was from a spiritual bondage in a spiritual organization to the promise of the baptism of the Holy Spirit.
Kutoka kwa pili kulikuwa kwa kiroho zaidi, utumwa wa kiroho wa madhehebu kwenda katika nchi ya ubatizo wa Mtakatifu.
But in the last days, the promise is from the baptism of the Holy Spirit into the theophany, into the millennium, into the great hereafter.
Lakini katika siku ahadi ilitoka katika ubatizo wa Mtakatifu hadi kuingia katika Theofania na milenium na kule mbele kabisa.
Hallelujah!
Haleluya, amina, utukufu.
Amen! Glory! So notice,
Sasa angalia, tunatembea hatua leo hii, tunatembea nuruni, nuru ya jioni,
we are marching tonight. We are walking in the light, the evening light. The entrance of His word give light.
nuru yake, neno lake linatoa nuru.
The word is a lamp unto your feet and a light unto your pathway.
Neno ni taa ya miguu yako na nuru katika njia yako.
You walking in revealed truth.
Wewe unatembea katika kweli iliyofunuliwa.
Hallelujah!
Haleluya, utukufu.
Glory! You hear the sound of trumpet, the gospel trumpet blasting forth, silver trumpets of redemption.
Unasikia mvumo wa baragumu, baragumu ya Injili ikilia, baragumu ya fedha ya ukombozi. Utukufu.
Glory! And they are journeying to a promised inheritance where every man was to be placed positionally with all things under their feet.
Walikuwa wakielekea safari katika urithi wao ulioahidiwa. Kila mmoja ambapo ataweka mahali pake na mambo yote yakiwa chini ya miguu yao. Lo, jamani, walikusudiwa kimbele kuweza kuingia katika urithi wao.
There was predestinated to obtain an inheritance. They were chosen way back in Abraham and predestinated to a certain position in the Holy Land.
Walichaguliwa tangu mwanzo kuweka wakati wa Ibrahimu, wakikusudiwa kuweka mahali pao katika Roho Mtakatifu. Na nchi takatifu ilikuwa ni mfano wa Roho Mtakatifu.
And the Holy Land was a type of the Holy Ghost.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! God anointed a prophet.
Mungu alimtia mafuta nabii.
God gave a prophet two signs to confirm his commission.
Mungu alimpa nabii ishara mbili ya kuthibitisha huduma yake.
God gave a prophet a message of deliverance.
Mungu alimpa nabii ujumbe wa ukombozi.
God by a prophet broke the
Akampa kwa kupitia nabii, akavunja vifungo vya utumwa kutoka kwao. Mungu kwa kupitia nabii akainua watu kutoka katika mfumo. Mungu kwa kupitia nabii ambao amefanya safari katika nchi yao ya ahadi. Haleluya! Mungu kwa kinywa cha nabii alikuwa akiwaleta na kuwafundisha na kuambia kuhusu mahali walikokuwa wanaenda, ambapo mambo yote yalikuwa chini ya miguu yao, na kila mmoja alikuwa anaenda kuweka mahali pake, kila mmoja akiwa na sehemu ya ile nchi takatifu, kila mmoja akiwa na mipaka yake na alama zake, kila mmoja akiwa na hati miliki ya eneo lake. Haleluya! Utukufu! Kama ilikuwa hivyo katika Kutoka kwa kwanza, na ikawa hivyo katika Kutoka kwa pili, alivyowaitwa kutoka katika Uyahudi, hawakuingia tu manani pale, walikuwa ndani ya Roho Mtakatifu, na kila mmoja akaingia mahali pake katika Kristo.
When he called them out of Judaism, they didn't just come into and say we in the Holy Ghost. Every man came into a position in the body of Christ. Amen. In 1 Corinthians 12, Paul said one body, but many members.
Wakorintho wa kwanza 12 inasema, na Efeso 4 inasema, hadi mwili wote umefikia viungo kimoja kimoja viungo pamoja, na kila kimoja kikitoa mchango kwa mwili wote.
In Ephesians 4, he said the body fitly joined and compacted together in the measure of every joint supplied for the more effectual working of the body. Every man knew his position. Every man understood that he was brought in to a place by revelation.
Kila mmoja alijua mahali pake. Kila mmoja alijua, ndugu, aliletwa katika mahali kwa ufunuo.
His when he dropped from his mother's womb, whether he's a singer, whether he's a musician, hallelujah, whether he's a deacon or preach, whether he was called for a particular service, when he was dropped from his mother's womb and he received the Holy Spirit, it brought him into a channel of communication.
Kama alikuwa ni mwimbaji, kama alikuwa ni mwanamuziki, haleluya, kama alikuwa ni kuhubiri au ameitwa kwa ajili ya huduma fulani, tangu alitoka tumboni mwa mama yake na akapokea Mtakatifu, ilimweka katika mkondo wa mawasiliano ambapo angekuwa na mawasiliano na Mungu hadi mahali ambapo angeweza kumtumikia Mungu kwa kupitia kiwango fulani.
It brought him into a channel where he had relationship with God. It brought him into a place where he served God in a certain capacity.
Haleluya!
They wasn't just saying, I the message.
Hawakuwa tu wa kusema mimi niko kwenye ujumbe au mimi ni muamini Elia alimtumisha mwana wa Adamu ambaye ni muamini leo hii.
I believe the Son of Man Ezekiel. I believe Elijah introduced the Son of Man at the end of the Old Testament. No, they knew the mystery unfolding to them.
Hakuna. Walikuwa ile siri ilikuwa ndani yao, ikienda kati yao, na kila mmoja alikuwa na mahali pake, na kila mmoja alikuwa na kifungu chake, na kila mmoja alikuwa akivuviwa na kwa ajili ya kutenda kazi fulani maalumu.
They were a many-membered body, and everyone in that body had a particular place, had a definite function. Everyone in that place was inspired and anointed for a certain type of service.
Haleluya!
Hallelujah!
Utukufu!
Those who was called from motherhood could catch the mystery of motherhood.
Wale walioitwa tangu tumboni mwa mama yao, ilikuwa wamama, walikuwa wamama, walifikia mahali ambapo walikuwa na kazi fulani.
The scriptures in the Bible until they reached a place where the Bible says, and women received the dead back to life, and wives with a chaste conduct, temperate fear, saved their unsaved husbands.
Na Biblia inasema kwamba wanawake walipokea wafu wao wakiwa hai, na wake walikuwa na mwenendo mwema, ukiwa na utii, wakaokoa ume zao.
Oh my, in that Alpha bride, they were so positionally placed, they understood motherhood as a mystery.
Kama ilikuwa hivyo katika bibi harusi wa Alfa, aligundua ile huduma ya umama kama siri.
They came into a certain kind of faith.
Utukufu.
Glory. You believe that?
Je, unaamini hiyo? Amina.
Amen. They came into a position in the economy of God.
Walifikia mahali katika uchumi wa Mungu, waliwekwa mahali pao, walijua miliki yao.
Position. They knew their territory. When some devil wanted to come in the home to disrupt that child, they say, Satan, you take your filthy hands off this child.
Wakati shetani alitaka kuja hapo katika nyumba yao na kuwanyang'anya mtoto, wakasema, shetani, toa mikono yako michafu kwa mtoto huyu.
I bear this child. God gave me conception.
Nilimzaa mtoto, Mungu alinipa uzazi, nimeweka mafuta kumuinua mtoto na kumlea.
I'm anointed to raise this child. I dedicate this child for the glory of God. This child is born for a purpose.
Alimweka wakfu kwa Mungu, kwa utukufu wa Mungu na kwa kusudi la Mungu. Haleluya.
Oh, they don't fall apart and say,
Hawaanzi kuhangaika kusema, Mungu nifanyeje? Pasta yuko wapi? Ameenda kule kuhubiri nje. Je, mtu fulani tusaidie dikoni, shemasi? Hakuna bwana. Waliweka mahali pao, walijua wito wao, walijua maagizo yao, na walikuwa wametiwa mafuta kwa kusudi hilo.
They knew that was a calling, that was a commission, that was anointed for that purpose.
Waliinuliwa juu hadi katika mazingira ya kiroho.
Stop. Into a spiritual atmosphere. Look at Manoah's wife.
Kama angalia mke wa Manoa, wakati malaika alipokuja akasema naenda kuwa na mtoto, hakuenda kumkimbilia mume wake na kumwambia, akasema mimi nimeona malaika.
When the angel came and said, you're going to have a child, she didn't want to tell her husband, I see an angel. You ever see any angel?
Je, umeshaona kama malaika wewe?
You see I'm more spiritual, the angel come to me.
Nimeona malaika, mimi ni wa kiroho zaidi.
He come to you.
Malaika alikuja kwangu, hakuja kwako.
No, she brought her husband.
Hakufanya hivyo, alimleta mume wake, akaenda akamchukua mume wake akamleta.
She didn't get her husband. She brought the husband. Amen.
Na amina, na mume wake akaanza kunena kwa malaika.
And she said, and the husband began to speak to the angel. Though she had the visitation, she still kept quiet.
Ingawa alikuwa ni yeye na kutembelewa, lakini alikaa kimya, na mume wake akaanza kunena.
And the husband began to speak. He said, tell us what to do. If this child coming, tell us the purpose he's coming for.
Akasema, je, tuambie huyu mtoto akija, tuambie ni kusudi gani anakuja, tuambie namna ya kumlea mtoto.
Tell us how to raise the child. Because if you send him a child, he coming for a certain purpose.
Kwa sababu kama anamleta mtoto na anakuja kwa makusudi fulani. Watu wengi walikuwa na mpango kwa ajili ya mtoto wao.
Many people have a plan for their child. I want mine to be a doctor.
Akasema, mimi nataka wa kwangu awe daktari, wa kwangu awe mwanasheria, awe pilot.
I want mine to be a lawyer. I want mine to be a pilot. And they already begin to have a plan for the child without asking God.
Na wanaweza kuwa na mipango kwa watoto wao hata bila kumuuliza Mungu.
God, what is the purpose for this child?
Kusema, Bwana Mungu, je, mtoto huyu ni kwa kusudi gani Bwana?
This child born for a purpose.
Mtoto amezaliwa kwa kusudi. Haleluya.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Bwana, mtoto huyu amekuja duniani katika wakati huu.
Lord, this child has come to the earth at this time. You make me a steward.
Ulifanya niwe mwangalizi juu yake, ni mwangalizi tu.
I'm just a steward. You put this under my stewardship.
Ulimweka chini ya uangalizi wangu, na kila mwangalizi atatoa hesabu ya kazi yake ya uangalizi.
And every steward will be held accountable and responsible for their stewardship. They will have to answer to the master. And they will say, Lord, I raised these children for your glory.
Watajibu kwa bwana wao na kusema, Bwana,
Lord, I stood faithful at the post of duty.
kwa Bwana nilisimama mwaminifu, nikasema katika wajibu wangu.
I could have gone out in the world. I could have run away and do these things.
Ningeweza kwenda ulimwenguni huko na kukimbia huko na huko, lakini Bwana nilitambua kwamba mwanangu alinihitaji na nisingeweza kumweka katika sehemu ya daycare.
But Lord, when I realized my child needed me, I couldn't put him in a daycare center. I have to express the mystery of motherhood to show this message, this token that was sent back in the evening time to show real mothers, to show real fathers, to show real husbands, to show real wives, to show real children, to show real ministers, to show real deacons.
Ibidi nifunue siri ya umama na kuonesha kwamba ujumbe huu, ishara hii ambayo imeletwa katika wakati wa jioni, kuonesha mama halisi, kuonesha kwamba waume halisi, wake halisi na watoto halisi, na kuonesha huduma halisi na mashemasi halisi.
Amen. You watch in the Bible, David was the standard of a musician.
Angalia kwenye Biblia, Daudi alikuwa ni kiwango cha mwimbaji.
When he began to play, his praise cast demons over people.
Alianza kupiga wimbo, mapepo yaitoka.
Stephen and Philip was the standard of deacons.
Stefano alikuwa na Filipo walikuwa ni kiwango cha mashemasi.
They had signs, wonders, and miracles, full of faith and full of the Holy Ghost.
Walikuwa na ishara na maajabu na miujiza, wakiwa wamejaa imani ya Roho Mtakatifu.
They had wisdom and full of power.
Maana walikuwa na hekima na kujaa nguvu,
And they held the mystery of the faith with a pure conscience.
na walishikilia siri ya imani kwa nia safi.
Standard of deacons in the Bible.
Walikuwa ni kiwango cha mashemasi kwa Biblia.
Paul, the standard of a true minister in the Bible.
Paulo alikuwa ni kiwango cha mhudumu halisi katika Biblia, katika kanisa la Efeso, mfano wa kila
The pattern, the Ephesian church, the pattern for every true local church in the Bible. Glory be to God. God having a pattern.
mhudumu wa kweli wa mahali fulani. Utukufu kwa Mungu. Kanisa la Efeso ni mfano wa kanisa la kila mahali,
That we can know what we have been restored back to.
ili tuweze kujua kwamba tumerejeshwa kwa kitu gani, tujue mahali petu, kila mmoja kwa mahali pake.
We can know the channel. We can know everyone have the place, everyone have the position. Though we are all in journey.
Wote walikuwa safarini.
Amen.
Hata hivyo tutatembea chini ya nguzo ya moto, chini ya ujumbe wa nabii aliyethibitishwa.
Yet we are marching under the pillar of fire, under the message of a vindicated prophet. We have been called out of bondage, and we are coming into an inheritance, incorruptible and undefiled and faded not away.
Tumeitwa kwa kutoka katika utumwa, na tutafika mahali ambapo tunafika katika kiwango ustaarabu wa imani.
We are coming back to a civilization. We are coming back to a civilization.
Na Mungu alikuwa akiwazia watu wangu ambao nimeitwa kwa ujumbe wa nabii wangu, watapitia nyakati ngumu ngumu, watakutana na mambo mengi.
And God was thinking, my people who are called up by the message of my prophet, they will have to go through many hard times. They'll be faced with many things. God who came down, but in a dark and cloudy day, that pillar of fire coming down 1963 to open the seven seals, that a message be sounded forth to say, come out of her, my people, and be not partaker of her sins.
Mungu alishuka na ilikuwa ni giza na nchi ya utusitusi, na ile nguzo ya moto ikija mwaka 63 na kufunua mihuri saba, na ule ujumbe ukipiga na kusema, tokeni kati yake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake.
Great deliverance coming out of Egypt in this hour.
Ukombozi mkuu ukija kutoka Misri katika saa hii.
And here in 1997, we have been journeying under the message of a vindicated prophet.
Na hapa mwaka 67 tumekuwa tukisafiri chini ya ujumbe uliothibitishwa ukijifunua, ujumbe ukifunua uongozi wa kiungu kutuleta katika urithi wetu wa ukombozi wetu utakaokamilika.
And that message is unfolding away. That message is unfolding a divine leadership to bring us into an inheritance where our redemption will be complete.
Sio ukombozi wa sehemu, lakini ukombozi mkamilifu wa moja kwa moja.
Not part redemption, but full, complete, total redemption. And while they were coming, God knew.
Na alipokuwa akija, Mungu alijua.
I want to catch this now.
Nataka kukamata hili sasa.
What was in God's mind? What was in God's mind?
Nini kiwa kwenye nia ya Mungu? Mungu alikuwa akiwazia kuhusu shirika.
God was thinking about fellowship.
Mungu alikuwa akiwazia.
God was thinking, my people will go through many hard things.
Akasema watu wangu watapitia mambo mengi,
Out in the job, they'll meet another dead.
watagusana na wafu.
Out in the business in the world, they'll meet another dead. The children in school will meet another dead.
Watoto shuleni watakutana na wafu, na katika majirani wote wote waliotuzunguka.
All in the neighborhood where we live, they'll be dead all around us. How are we going to come out of this?
Tutafanyaje? Tutatokaje katika hili?
And God thinking about his people.
Na Mungu akiwazia watu wake, unajua alifanya nini?
You know what he did? God said, my people. God said, my people get in contact with the dead.
Mungu akasema watu wangu wakigusana wafu kujichafua kwa kugusana.
Defilement by contact. Purification by separation.
Usafisho ni kwa utenganisho, hali ya kusafisha na kurejesha ushirika.
Conditions for cleansing and restored fellowship.
Mungu alikuwa hawazii tu kuhusu ushirika.
God wasn't just thinking about fellowship. God knew outside of fellowship, once they contact the dead and they get defiled, the fellowship is broken.
Mungu alijua kwamba nje ya ushirika wakigusana na wafu na wakajichafua, ushirika umevunjika. Lakini Mungu alitaka waambie, sitaki tu kuwa na ushirika, nataka kudumisha ushirika.
But God wanted to tell them, I don't just want that fellowship, I want to maintain that fellowship. Now today, fellowship has lost its meaning.
Sasa leo hii ushirika umepoteza maana yake.
When people talk about fellowship, they say, well, I just fellowship in this church, and you just fellowship in that church, and we don't fellowship with you because you believe that in that church, and it comes the church fellowship.
Watu wakizungumza kuhusu ushirika, wanasema mimi naenda kwenye ushirika katika kanisa hili na shiriki kwenye kanisa lile, kwa sababu kanisa hili wanaamini hivi, siendi kwao. Unaona, imekuja kwenye ushirika wa kanisa tu.
But fellowship is communion.
Ushirika ni kuwa na ushirikiano au kuzungumziana.
When God made man, he made him in his own image and likeness for fellowship.
Mungu alifanya mtu kwa mfano wake, alifanya katika sura yake na mfano wake kwa ajili ya ushirika.
God couldn't make man lesser than himself, because fellowship is like with like.
Mungu asingeweza kufanya mtu pungufu yeye mwenyewe, kwa sababu inayofanana inashirika na inayofanana.
So God to make man a king, give him a kingdom, give him subjects.
Kwa Mungu alifanya mfalme, akampa ufalme, akampa watu wako chini yake.
So when God come down, man and God had the same nature in the same image.
Wakati Mungu alipokuja chini, Na Mungu walikuwa ni asili kiasi na asili, walikuwa katika sura yake.
They could talk the same language. Amen. They had the same kind of life. They talk to them. God was God of heaven. Adam was God of the earth.
Mungu alikuwa Mungu mbinguni, Adamu alikuwa Mungu duniani.
Then when God wanted to give Adam a wife, he didn't take some more dirt and make a wife.
Alipotaka kumpa Adamu mke, hakuchukua udongo mwingine zaidi, alichukua sehemu ya mwanaume kuonesha ushirika wa kweli.
He took part of the man to show that true fellowship had to be part of each other.
Inabidi uwe ni sehemu moja kwa nyingine, inabidi iwe inafanana na inayofanana.
Had to be like with like. So he took part of the man and made the woman for fellowship.
Kwa hiyo akachukua mwanaume na akamfanya mwanamke kutoka kwake kwa ushirika,
Because Adam could not enter into a certain quality of fellowship with the animals.
kwa sababu kulikuwa na Adamu asingeweza kuingia katika ushirika fulani na wanyama.
So there was a loneliness. Even though all the animals were around him, even though all the beasts were around him, even though he had power, even though he had glory, even though he had a kingdom, even though he had possessions, there was something not satisfied.
Kulikuwa na upweke, ingawa wanyama wote wanamzunguka, ingawa wanyama wote walikuwa wanamzunguka, na alikuwa utukufu na nguvu na mamlaka, lakini kulikuwa na kitu fulani ambacho hakijadhihirika.
And God showed that fellowship must be of the same kind.
Na Mungu alimuonesha ushirika kwamba lazima uwe ni wa asili zinazofanana.
Listen to this. On a message called Reconciliation Through Fellowship.
Sikia hii, kuna ujumbe alisema kuhusu ushirika kupitia upatanisho, kupitia ushirika.
He said people long for this wonderful thing of fellowship. The world tonight is hungry for fellowship.
Anasema watu wana shauku ushirika, taifa ina shauku ushirika, lakini wanaupata katika njia makosa.
Nations are hungry for fellowship. People are hungry for fellowship. But we go at it in the wrong way. What makes man long for fellowship? What makes that in your heart that you long for fellowship?
Ni kitu gani ambacho kinafanya mtu atamani ushirika?
My mother used to have an old proverb. She said, birds of a feather flock together.
Mama yangu izoea kuniambia mithali moja akisema, ndege wenye manyoya huruka pamoja.
And that's the whole lot of truth. Birds of a feather. You don't see dove and crows together because they have no fellowship.
Hiyo ni kweli. Akasema kama haiko hivyo hawatakuwa pamoja kwa sababu hawana ushirika.
Their diet is different. To have real fellowship, you have to have the same diet.
Ni kama hua na kunguru.
Number one. Their makeup is different.
Unaona, kwanza kuumba kwako tofauti.
You have to have the same makeup. Amen. You can't make up a creed and dogma and fellowship and body make up of the world.
Kama ni kunguru na hua, muona namna ulivyoundwa mko tofauti.
It can't work. You be talking one, we be talking organization and church and church politics, and the other one talking about promise and season and inspiration.
Wewe umeundwa katika namna ya mafundisho ya shashi na mapokeo, na mwingine kupitia neno. Hamwezi kuwa na ushirika.
And you'll be clashing. Amen.
Amina.
Amen. He says here, the dove couldn't eat that kind of food.
Anasema hapa, huwa asingeweza kula aina hiyo ya chakula, huwa hali nyama.
A dove is not a scavenger. See, that's the way the world and the Christians cannot fellowship together.
Hiyo ndio jinsi ambavyo Mkristo, dunia na Mkristo hawezi kushiriki pamoja.
There's something different. You just can't do it. Because when a man once becomes a born-again Christian, the old things die, all things become new again.
Kuna kitu fulani tofauti, hawezi kufanya hivyo, kwa sababu mwanadamu akija akiwa Mkristo na kuzaliwa upya, mambo yakaya yanakufa na kuwa kiumbe kipya.
This great strain of man longing for fellowship. He said, we try to bring people together through the ages. Man tries education many times.
Sasa mwanadamu anajaribu katika njia mbalimbali.
Educational programs has tried to unite people together by education.
Amejaribu kuweka watu pamoja kwa njia ya elimu.
Standing in this auditorium tonight of this lovely school, I certainly wouldn't speak against education, but education is not the appropriate way for fellowship.
Nasimama usiku wa leo mahali hapa ambapo kuna shule bora,
You can't educate people to love one another.
nisingeweza kunena dhidi ya elimu, lakini elimu haiwezi kuwa njia ya kupata ushirika.
He said, you think you can, but it takes a divine order to do that. There's no way to do that through education.
Hauwezi kuwafundisha watu wafikie hatua ya kupendana moja kwa mwingine.
Many times we tried it through different denominational churches.
Wamejaribu kupitia njia ya madhehebu.
Which denomination God coming to and say, won't you walk with me?
Je, ni dhehebu gani ambayo inasema kama njoo utembee na mimi?
None. But a man in God image and God likeness.
Hakuna.
A man born by the word.
Mtu aliyezaliwa katika sura ya Mungu na mfano wa Mungu, Mungu akamwambia akasema kwamba njoo utembee na mimi katika siku hii.
God said, come and walk with me in this day. The will of God is always associated with fellowship. When God was eating with Abraham, he said, shall I hide from Abraham what I'm about to do?
Mapenzi ya Mungu ni kwamba aweze kuwasiliana na sisi kwa ushirika. Mungu alikuwa akiwa na Abrahamu akasema, je, ningeweza kumficha Abrahamu?
You see a man say you having fellowship with God. And you say, what age you living in? I don't know.
Je, unaona jinsi mwanadamu
What God doing now? I know he's doing something, but I can't be sure.
huu anasema, mtu anamuuliza mtu anasema, je, unaishi kizazi gani?
You having fellowship with God. Possible to have fellowship with God and not know the will of God.
Sijui. Je, Mungu anafanya nini sasa hivi? Sijui. Anasema najua anafanya kitu fulani lakini sijui.
Because God will be talking to you about his business.
Hauwezi kuwa na ushirika na Mungu halafu usijue kitu ambacho mapenzi ya Mungu kuhusu wewe ni nini.
God will be talking to you about the purpose he called you for.
Mungu atakwambia kuhusu makusudi uliyoitiwa.
God will be talking to you about the commission that he anointed you to fulfill.
Mungu atakwambia kuhusu agizo alilokuitia. Mungu atakwambia kuhusu asili na vipawa ambavyo amekupatia na jinsi vitumike katika uchumi wake.
God will be talking to you about the nature and the gift that he gifted you with and how that is to be used in his economy.
Mungu atakwambia kuhusu hali mbalimbali katika nyumba yako na katika maisha yako na katika kazi yako, na jinsi gani unaweza kupaka ishara na kutimiza kusudi katika mazingira hayo.
God will be talking to you about the circumstances in your home and in your life and in your work, how best you can display the token and serve his purpose in that environment. If a man is in fellowship, if a man is in fellowship with God, he knows the will of God.
Kama mtu kwenye ushirika na Mungu, anajua mapenzi ya Mungu. Yesu alisema, nimekwambia mambo yote, nimeambieni mambo yote, ninawaita marafiki.
Jesus said, I told you all things. I call you friends.
Basi wakati nabii alipofungua mihuri saba, akasema siwaiti tena kanisa, ninawaita bibi harusi sasa.
When Brother Branham is going to open the seven seals, he said, I no longer call you church, I call you bride now. Amen. Why? He's coming to whisper the secrets in our ears.
Kwa nini? Anakuja kunong'oneza siri masikioni.
He said, not the floaters.
Anasema sio hao wanao tafuta watu wengine.
Fellowship. Fellowship.
Ushirika ni siri ya mikunjo mitatu katika kusudi la Mungu.
That threefold secret in the back part of God's mind. Fellowship. That mystery between the shout and the trump.
Ushirika, siri kati ya baragumu, kati ya mwaliko na baragumu.
God wants people to fellowship with. God wants to bring his bride under a certain atmosphere.
Mungu anataka watu wawe na ushirika naye. Mungu anataka bibi harusi wake chini ya hali fulani.
How to represent him in this hour. How to finish the work. How is going to be done? How is going to be done?
Jinsi gani tumakisha katika saa hii?
To reveal the hidden How these things
Jinsi Gani tumaliza kazi yake na mambo haya yamefunuliwa hadi wakati huu, ambayo
this supernatural element that remains despite the revelation.
ile Kiwango cha kiroho kinachosalia katika kila ufunuo.
Everybody could have quoted the prophet and say, a virgin shall conceive.
Kila mmoja angeweza kunukuu akisema bikira atachukua mimba, lakini Maria pekee ambaye angeweza kujua wakati alipopata ile mimba, angeweza kuhisi msogeo wa mtoto.
But only Mary could tell from the conception to the birth. Mary could say, I begin to get movements. Nobody can read that in the Bible.
Hakuna mwingine angeweza kuisoma kwenye Biblia jambo hilo.
Mary could say, the angel Gabriel came to me. They say, which part of the prophet said that? All the prophet said that virgin shall conceive.
Malaika angesema kwamba Mariamu angesema Gabriel amenijia mimi.
It have nothing to do with the angel in there. You're false.
Walisema ni je, ni sehemu gani nabii alisema hivyo?
It wasn't for them. It wasn't for them. For 9 months, when the prophet's prophecy was becoming history in her own life, when the word was being interpreted,
Manabii wote walisema kwamba bikira atachukua mimba. Hakuna kitu kuhusu malaika aliyekuja pale. Wewe ni wa uongo, lakini haikuwa kwa ajili yao.
Zechariah said, King cometh unto you, riding meek and lowly and the foal of an ass.
Kwa miezi 9 wakati unabii wa nabii ulivyokuwa umetoka, ukifanyika historia katika maisha yake mwenyewe.
The prophet Jesus said, right by this junction here, cross that hill, go to that valley, you'll see a cold tie.
Zekaria anasema hata kwa Zekaria ilikuwa ni hivyo hivyo.
Who could read that in the Bible? Only the ones who is to fulfill the prophecy. Certain experiences come to them and nobody else.
Ni wale tu ambao wanakuja kufunuliwa kwao ndio ambao wanajifunua kwao, ndio ambao wanapitia uzoefu wa mambo hayo.
Which part of Revelation 10:1-7 say, you're going to get a vision and drive in your wagon and go to Arizona when they build a wall by your house?
Ni sehemu gani ya Ufunuo 11 mpaka 7 inasema kwamba utaenda utapata ono kubwa na utaenda Arizona na atakujengea ukuta katika nyumba yako?
Who could read that in the Bible? But the prophet, because he was to interpret the scripture.
Nani ameweza kusoma Biblia namna hiyo?
When he saw the vision, he said the vision is scriptural.
Lakini nabii, kwa sababu ilikuwa inabidi tafsiri ya maandiko, alivyoona lile ono akasema kama ono ni ya kimaandiko lazima itafsiriwe na maandiko.
It will be interpreted by the scripture. He had the experiences to tell him, now is the time, go to Arizona, the angel's coming to meet you.
Alikuwa na ujuzi na akasema kwamba sasa ndio wakati wa kwenda kule Arizona.
It is the same way with the last part of the word. It is this.
Ni jambo hilo hilo nasema hii iliyosalia neno ni jambo lile lile.
That's why it will not be impersonated.
Ndio maana haiwezi kuigizwa, kwa sababu ni kwa ajili ya wale watoto wa kiroho, zile chembe za kiroho za Mungu.
It's only the Father's spiritual keys, the Holy Spirit come looking for them.
Roho Mtakatifu alikuja kuwatafuta.
That is why it is something being interpreted in the lives of the believer where they are walking in the continuity of the revelation.
Ndio maana ni kitu fulani ambacho kinatafsiriwa katika maisha ya mwaminio ambao wanatembea katika mwendelezo wa ufunuo. Utukufu, utukufu,
Glory! Fellowship.
ushirika, Mungu akifunua mapenzi ya Mungu.
Fellowship with God reveals the will of God.
Ushirika na Mungu unafunua mapenzi ya Mungu.
They tried education, they tried church, different things. He said, you'll never be able to have too much fellowship with God.
Sikia, wamejaribu elimu, wamejaribu kanisa, wamejaribu mambo mbalimbali.
And John longed for his preacher. He created his own image to fellowship with him.
Anasema hauwezi kufanya hivi.
He says, wouldn't you have loved to have lived in that time when the great fellowship God had with Adam and Eve in the Garden of Eden, to come down in the cool of the evening and walk with them and fellowship with them?
Anasema hivi, je, usingependa kuishi katika wakati ule ambapo Mungu alikuwa na Adamu na Hawa katika ushirika moja nao?
Wouldn't that be marvelous?
Je, hiyo singekuwa la ajabu?
We all will have liked to have that.
Je, wote singependa kuwa hivyo?
And catch this now. No, I believe by God's word, I can prove to you that we can come right back on them terms again with God tonight.
Hata hili sasa, anasema ninaamini kwa neno la Mungu naweza kuthibitishia ya kwamba tunarejea, tunaweza kurejea pale pale na Mungu usiku wa leo, pale pale, na kuwa na aina hiyo ya ushirika.
Right straight back to that kind of fellowship.
Haleluya, haleluya! Wazia jambo hilo.
He said, we can come back tonight.
Alisema tunaweza tukarejea usiku wa leo.
He said, I can prove to you by God's word and on God's terms.
Naweza kuthibitishia kwa neno la Mungu kulingana na masharti ya Mungu kwamba tunaweza tukarejea katika aina ile ile ya ushirika usiku wa leo.
We can come back to that kind of fellowship tonight. This great mystery of this red heifer, of this red heifer.
Hii siri kuu ya huyu ng'ombe jike mwekundu, hebu tuangalie, hebu tukamate kitu fulani hapa, ndipo utaona kitu fulani jinsi ninavyoenda usiku wa leo.
Let's look at it. Let's catch something here. Let's catch something here. And you will see that as you go on your way tonight, like Mary could ponder it in your heart, and you long for that fellowship, that secret place where you meet with God.
Kama Mariamu angeweza kuitafakari moyoni mwake na wanatamani kwa ajili ya ushirika, kuingia mahali pale pa siri na Mungu, ambapo kilindi kitaitikia kilindi, ambapo unaenda kuwa karibu na Yesu, kuwa na Yesu,
When deep calls to deep, when you steal away to be with Jesus. Hallelujah! When you get into your secret closet and lock your door behind you to see what he will tell you in this hour.
ambapo unaingia mahali pa siri na kufunga mlango nyuma yako, ambapo ungeweza kuwa na maagizo ya kiungu kutoka kwa Mungu kutambua mahali pako pa neno na ambapo Mungu amekuitia, na kwamba wewe ni sehemu ya siri ile kuu, na ujuzi wako kabisa katika maisha yako umekusudiwa kufanya kwako wewe kuweka dhahiri ufunuo huu ya kwamba Mungu anaweza kuwa Mungu wako, sio Mungu tu, sio Mungu wa nabii, sio Mungu tu wa mchungaji, lakini Mungu wa shemasi, lakini Mungu wako.
Where you can have supernatural instructions from God to recognize your position in the world that God called you and you are a part of the holy mystery. Hallelujah! And your very experiences in your life is predestinated to you to make plain this revelation that God can become your God. Not just the prophet God, not just the pastor God, not just the deacon God, your God. God can become your God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So look,
Kwa hiyo tazama, kwa Mungu alijua ya kwamba watapitia hali fulani ya kujichafua.
God knew. So God knew to be exposed to a lot of contamination.
Wazia jambo hilo.
From 1965 when the prophet left to 1997, look at contamination we have encountered in the course of our journey.
Tangu 65 ambapo nabii alivyoondoka mpaka mwaka 97, angalia ni kujichafua kwa namna gani tumepitia katika safari zetu.
Look at people whose fellowship has been broken.
Angalia watu ambao ushirika wao umevunjika
And they're out of fellowship.
na wako nje ya ushirika wa Mungu, kama Sauli alivyokuwa.
And they're out of fellowship with God. Like Saul was.
Akitembea na hangeweza kusikia kutoka kwa Mungu, akarejea kabisa katika uchawi.
Walking around and can't hear from God. Went right back to witchcraft. In the greatest hour. In the greatest hour, when he faced with a challenge, he couldn't hear from God.
Katika saa kuu alipokuwa amekabiliwa na changamoto, asingeweza kusikia kutoka kwa Mungu, asingeweza kupata hata ndoto, asingeweza kupata kutoka katika Urimu na Thumimu, asingeweza kusikia unabii wote ule au maono, hakuna chochote.
He couldn't get a dream. He couldn't hear from the through the Urim and Thummim. He couldn't hear through a prophecy. Couldn't get a vision. Nothing. He had no fellowship with God.
Hakuwa na ushirika na Mungu.
And where there's no fellowship, there's no relationship.
Na ambapo hakuna ushirika, hakuna uhusiano, na ambapo hakuna uhusiano, hakuna uongozi.
And where there's no relationship, there's no leadership.
Na kama hakuna uongozi, inaonyesha uko chini ya ukichwa.
And where there's no leadership, it shows you're not under headship.
Lakini Mungu anajua.
But God knows that if we have to come to the promise tonight, we have to march under the guiding influence of the Holy Spirit, Him revealing the word step by step by step to bring us into the promise.
Na kama tumefika mahali katika ahadi usiku wa leo, tunapaswa kutembea chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu, akifunua neno hatua kwa hatua kutuleta katika ahadi.
It's not within man to direct his own steps.
Sio kwa mwanadamu kujiongoza mwenyewe, lakini hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana.
The footsteps of the righteous have to be ordered of the Lord, and the word is a lamp unto your feet and a light unto your pathway.
Na neno ni taa ya miguu yetu na ni nuru kwa njia zetu.
We have to march by revelation.
Tunapaswa kusonga kwa ufunuo.
It has to be communication with the Holy Spirit.
Inapaswa iwe na mawasiliano na Roho Mtakatifu. Haleluya!
Even in the natural, with the information superhighway.
Hata katika hali ya kawaida, katika hii njia kuu ya mawasiliano siku hizi, sasa tunayo njia za mawasiliano zote duniani.
Now they have the whole communication network in the world. They have person to person call.
Tunao hii ya kutoa, wamekuwa na hii ya mtu kwa mtu kuzungumza mtu mmoja kwa mwingine sehemu yote duniani.
You can call, you talk to a person any part of the world. No matter what mountain they're on, no matter what valley they're in, no matter what side the ocean they're on, but you can talk to them person to person.
Haijalishi kuna bonde wako wapi na milima, lakini unaweza kuongea nao mtu kwa mtu, binafsi kwa binafsi, kwa sababu mawasiliano yamefika mahali hapo katika hali ya kawaida, ikionyesha kwamba Mungu kupitia njia yake kuu ya mawasiliano, kama ile ngazi ya Yakobo ambayo malaika walipanda na kushuka, wakashuka kutoka uweponi wa Mungu kuhudumu wale ambao ni warithi wa wokovu.
Because communication has developed to such a place in the natural, showing that God, through his information superhighway, through Jacob's ladder, hallelujah, glory, where the angels descend, minister spirits sent from the presence of God to minister to them who are heirs of salvation. Look at Daniel. He was praying.
Angalia Danieli, alikuwa akiomba na jibu lilikuwa linakuja, lakini kulikuwa na kugoma kwa mawasiliano, njia ya mawasiliano.
And the answer was coming, but there was a jam on the highway. He needed a technician, the chief technician to come.
Ilipaswa awe na technician mkuu aje pale, fundi mkubwa afikie pale kwenye website pale.
He was at his website in Babylon. He was on a website, waiting to hear from God. He had sent out an email to God.
Ndugu, alikuwa akingojea kusikia kutoka Mungu, alikuwa ametuma email kwa Mungu.
Hallelujah! And brother, God, email was coming back.
Haleluya! Na Mungu, email ya Mungu kana inakuja kwa majibu, lakini ikanasa sehemu fulani.
Something jammed the communication. It got a virus. The Prince of Persia got in there and jammed the whole communication.
Na yule mkuu wa Wajemi alikuwa pale, lakini akaja technician mkuu Michael, Mikaeli, akaenda pale akaondoa kirusi kile, na haleluya, mawasiliano akaja tena.
But they called the chief technician, Michael. Hallelujah! And Michael jumped on the scene, removed the virus. And the communication came through, brother.
Oh jamani, tunaye Petro katika nyumba ya Simoni, yeye mtengenezaji wa ngozi, alikuwa na website katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, na akaona email inakuja kutoka Mungu, akaona watu watatu wakitembea.
Look at Peter on the house of Simon the tanner. He had a website on Simon the Tanner house. God dropped down an email to him, and he see three men come walking. God began to show him how the doors to the Gentiles was going to be open.
Mungu akaanza kumuonesha jinsi ambavyo mlango wa mataifa utafunguliwa.
It was the time and the season, and Peter had a part in the plan to bring them in.
Ilikuwa ni majira yamefika kwa mpango, kwa sehemu fulani ya mpango wa Mungu kutimia.
Look at Moses by the Red Sea. He had a website by the Red Sea.
Angalia Musa akiongoza katika bahari ya Shamu, alikuwa na website pale, mtandao pale, alikuwa amechanganyikiwa.
Oh my, he was confused. Listen, the message already come through. What you crying to me for, Moses? Speak and go forward.
Ujumbe ulikuwa umekuja, watu wanakilia mimi wanasema nenda usonge mbele, fungua njia, wapitishe watu hapo.
Stretch your rod. Open my road. Take your people over. Hallelujah.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Oh my.
Oh jamani, mkondo wa mawasiliano kwa uvuvio ambapo ungeweza kutembea katika kutokuondoka kando ya njia, na hekima ya Mungu iingie ndani na kuiwisha neno na kupa kinywa cha kujua nini cha kusema, namna ya kukisema, namna ya kutiza msisitizo, na ni jambo gani la muhimu katika saa hii.
A channel of communication for inspiration, where they could move out of the way and God mind, the intelligence could come in and quicken the word and give you a mouth to know what to say, how to say it, how to emphasize it, what is the thing necessary for that very hour.
Ushirika.
Communion. Think of it. Think of it.
Wazie jambo hilo katika saa hii, wakati ushirika, mawasiliano yamefika mahali katika hali ya juu, watu wengine ndugu bado hawana njia za mawasiliano, hawangeweza kuwasiliana na mtu fulani, ingetuchukua miezi na miezi kuufikia.
At this hour, when communion, communication has evolved to such a high level, some people but still don't have no communication. They can't get a hold of somebody. You got to take months and months before they see them. When somebody can talk to them person to person around the world.
Haleluya!
Hallelujah! Oh, they can communicate all day.
Oh, ongeza kuwasiliana siku nzima wanazungumza tu. Kwa hiyo tunatembea katika uwepo wa Mungu katika saa hii.
So we are walking in the presence of God in this hour. Fellowship, communion, restored fellowship, like Brother Branham was.
Ushirika, ushirika, ushirika uliorejeshwa kama ule wa ndugu Branham ulivyokuwa.
How did Elisha know what was in the king bedchamber?
Jinsi gani Elisha alijua nini kinachotokea katika chumba cha mfalme?
Brother, they had access to a communication highway, an information highway.
Bwana ndugu, walikuwa na kibali cha kufikia katika njia za mawasiliano, walikuwa na kibali cha kupata katika benki ile.
They had access, amen, to a bank, brother, where they can receive any bit of information they want.
Ndugu, unaweza kupokea kila habari waliotaka.
They can go to, how did Daniel know what the king dreamt?
Jinsi gani Danieli alijua nini ambacho mfalme aliota?
It was recorded somewhere. And Daniel got in contact with the station who transmit that communication and get a rerun of the same program.
Ilikuwa imerekodiwa mahali fulani, na Danieli alinasa ile mawasiliano katika kituo kile cha mawasiliano kile. Haleluya!
It was
Ilirekodiwa mahali fulani, alipata kurejea kwa programu ile ile, na Danieli akaiangalia, na Danieli akatambua, akasema, mfalme uliota hii na hii na hili.
He get a rerun of the same program. And Daniel And Daniel is a king.
Alikuwa na kibali kwa ufunuo.
By revelation. That is what
Hiyo ndiyo ambayo Mungu anataka kutupatia.
God wants to give to us.
Hiyo ndiyo ambayo iko hapo marafiki, kutembea katika saa hii, kutimiza neno, kuwa washindi katika wakati huu wa mwisho.
That is what is here, friends. To walk in this hour, to fulfill the word, to be an overcomer in this end time. Notice, when they was journeying, God told them, he says, you're going to face many things.
Walivyokuwa wakisafiri, Mungu aliwaambia, akasema, mtaenda kukabiliana na mambo mengi mafu.
You're going to face many dead things. People don't realize that in this day, God, in this present evil world, have already identified.
Watu watambui kama katika siku hii Mungu katika wakati siku hii ulimwengu ulio uovu ametambulisha, ameweka utengano.
He had made a separation, friends.
Ndugu, kumbuka katika kitabu cha Kutoka, walikuwa manabii nchini.
Remember in the book of Exodus, when the prophet was in the land, God in his prophet made a separation, a division.
Mungu kupitia kwa nabii wake alileta utengano.
The plagues could come in Egypt, but it couldn't come upon the children of Israel.
Mapigo angeweza kupiga Misri, lakini asingeweza kupiga wana wa Israeli.
They had darkness, but the children of Israel had light.
Walikuwa na giza kati kule kwingine, lakini sio kwa wana wa Israeli.
And so many have failed to understand the hour that God has already made distinction between the living and the dead, between the justified and the condemned, between the tares and the wheat, between the elect and the reprobate, between those who have the mark of the beast and the seal of God, between blasphemous words and the place where he places his own name.
Ndio maana wengi wanashindwa kuelewa katika saa hii ya kama Mungu ameweza kutenganisha kati ya walio hai na waliokufa, kati ya wenye haki na wasio haki, kati ya magugu na ngano, kati ya mteule na yule anayepotea, kati ya wale wenye alama ya mnyama au wenye muhuri wa Mungu, kati ya majina ya kufuru au mahali alipochagua kwa jina lake.
God has made distinction already.
Mungu ameweka utenganisho tayari.
In the investigation judgment, he separated the righteous from the wicked.
Katika hii hukumu ya kuchunguza, Mungu ameweka mahali ambapo wenye haki na waovu wametenganishwa.
He separated the wheat from the tares.
Ametenganisha magugu na ngano. Tuko miongoni mwao, tunatembea na tunaona wao kila siku.
We are among them. We walk and we see them every day.
Lakini jambo ni
But the thing is, many get defiled. Many get defiled by contact.
wengi wanachafua kwa kugusana.
If you touch it, if you touch it, if you come in contact with it.
If kama ukiigusa, wakati mwingine unaona ni mitindo ya nywele ya wafu kanisani unaiona, na fasheni za wafu unaziona.
Sometimes you see the hairstyles of the dead in the church. You see the fashions of the dead. A woman who lives in pleasure while she's alive is
Mwanamke ambaye anaishi katika dhambi amekufa ingawa yuko hai.
the world is dead in sin and trespasses. Organizations is dead.
Dunia imekufa na maovu yao.
Church bodies. What was the last plague? What was the last plague when Israel went under the token?
Madhehebu yamekufa katika makanisa. Kipigo la mwisho lilikuwa nini?
Why did we go under the token?
Wakati wa ishara, kifo.
Why is the token so important Sunday and say for us?
Kwa nini tuingie chini ya ishara?
Because they're dead in the land.
Kwa sababu, kwa nini ishara ilikuwa ni muhimu sana? Kwa sababu kulikuwa na kifo nchini. Haleluya. Kulikuwa na mauti. Na sisi tumekuja, amekuja kuhukumu walio hai na wafu.
He has come to judge and he has made separation.
Na ameweka utenganisho.
But many people in the journey, they touch graves.
Lakini watu wengi safarini wanagusa makaburi.
The influence of organizational graves come upon them.
Ushawishi wa madhehebu wa kimadhehebu, makaburi ya kimadhehebu.
Many go in the tents where the dead men rest.
Wengi wanaingia kwenye mahema ambapo wafu kwenye mahema hayo, vyombo vilivyo wazi katika hema hizo, na wanajichafua.
Unsealed vessels in them tents that get defiled and polluted. Many pick up the defilement from the dead and come in and contact others and spread the virus and spread an epidemic of dead.
Wengi wanachukua uchafu huo wa wafu na kuja kugusana na wengine na kusambaza kirusi na kusambaza ugonjwa kusambaa na ushawishi unaochafua mawazo ya wafu, jinsi ambavyo wafu wanaona mambo, ukaidi wa wafu.
And the defiling influence, the thoughts of the dead, the way the dead see things, the rebellion of the dead. God knew that those go to hell in the journey.
Mungu alijua kwamba wangeweza kwenda safarini, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, kwa sababu Mungu hauwezi kushiriki na dhambi, kwa sababu Mungu anapaswa tenganishe kutoka katika dhambi.
And because God is holy, and because God cannot fellowship with sin, and because God has to separate from sin, and God knows his people will surely die, the Texas.
Na Mungu alijua kwamba watu hawa hakika watakufa, lakini Mungu amekusudia kabisa
But God is so determined. Before they even contact the dead, God said, I'll give you an ordinance.
kabla hawajawasiliana wafu, Mungu akasema nitawapa utaratibu.
God knows what trouble you're going to get into, many of you.
Mungu alijua shida ipi alikuwa anaenda kupitia kwenye wengi wenu.
God knows the problem you're going to face.
Mungu alijua matatizo ambayo atakabiliana nao.
And he knows that was going to break fellowship. That was going to block your communication.
Alijua kwamba kutakuja kuvunjika kwa ushirika, na ataenda kupitia kukomesha ushirika, na kwamba ataenda kufungwa, atawafungia nje, na shetani anaenda kuwaweza kuwapotosha na kutumia wapo, lakini na hakuwa na njia kuweza kufikia nchi ya ahadi, kufikia katika ahadi.
That was going to shut you out. And the devil was going to be able to manipulate you, exploit you. And once you don't have the guiding influence of the Holy Spirit, there's no possibility of you coming up to the inheritance, coming up to the promise. So God so determined that he is going to bring his people who he called out into the promise.
Lakini Mungu amekusudia kabisa kuwaita watu ambao wameita kutoka kule duniani.
He is so determined that even though fellowship is broken, he will restore broken fellowship.
Alikuwa amekusudia sana kurejesha ushirika, ingawa ushirika umevunjika,
He'll maintain fellowship.
lakini aweze kurejesha ushirika uliovunjika. Haleluya! Adumishe ushirika.
Hallelujah!
Haleluya! No jamani, kwa ongeza kuona usiku wa leo
So can't you see tonight? This message is talking to the heart of God to show you this revelation of Jesus Christ, this ash of the red heifer that has come to us.
kama ujumbe huu unachukua katika moyo wa Mungu kukuonesha, kuonesha ufunuo wa Yesu Kristo, kwamba haya majivu ya huyu ng'ombe mwekundu ambaye amekuja kwetu sisi ni kututunza kuwa safi, ili kuweza kudumisha ushirika, tuweze kudumisha katika ushirika, tungeweza kuishi chini ya uongozi unaoshawishi, Tukidumu katika ushirika bila kuvunjika kwa ushirika katika mfumo wetu, na kama kwa nafasi yote yetu tutachafua, na tukienda katika ushirika, katika ushawishi mbaya ukija juu yetu, kunao majivu na kuna mtu safi na majivu anakuja na kunyunyiza juu yetu, tuweze kutokea katika uchafu na tuweze kutulia tule chini ya kichwa tena, chini ya uongozi wa Mtakatifu hadi kufikia ahadi yetu.
It is to keep us clean so we can stay in fellowship, we can stay in relationship, we can stay under the guiding influence, we can receive communication, we can receive revelation, Hallelujah. And if wrong influence come and be sprinkled
Haleluya, haleluya! Ndugu, Mungu amekusudia. Je, huwezi kuona makusudi ya Mungu?
Can't you see the love Devil tell you God don't
Je, huwezi kuona upendo wa Mungu? Je, ujue shetani anakuambia Mungu hakupendi, Mungu anakuadhibu, pengine wewe sio mtoto wa Mungu. Unaambia shetani wewe ni mwongo. Angalia moyo wa Mungu. Mungu ana upendo wa Mungu kwangu. Mungu alisema kwamba nitakupa roho mpya, nitakupa moyo mpya, nitaweka roho yangu ndani yako na kufanya utembea katika njia yangu, nitakuweka katika nchi ya ahadi, nitakuweka tena muhuri na muhuri wa Mungu katika paji ya uso wako.
Seal you with the seal of And the image and the
Utashinda yule mnyama na sanamu yake na nama yake.
victory day. Hallelujah.
Hiyo utakuwa na siku ya ushindi. Haleluya! Oh, jamani, asante Mungu. Haleluya, asante Bwana.
Thank you, Lord. The determination the determination He determined to get you there.
Kukusudia kwa Mungu, kukusudia kwa Roho Mtakatifu. Amekusudia kukufikisha, anataka kukupe kila kitu zaidi hata ambavyo una shauku hicho kitu, zaidi ambavyo ungeweza kushionea shauku, anataka kukupa kwewe.
Defilement, keep you out. He
Mungu hawezi kuwafanya uweze dhambi, hawezi uendelee kudumisha katika uchafu. Amefanya njia kukusafisha.
cover the sin.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuficha dhambi zake,
Because God make a way to loose you.
kwa sababu Mungu anataka kuweka njia kuweza kutoka katika dhambi yako.
To take you in, to take you to inheritance.
Anataka wewe utoke katika jambo hilo. Mungu ufikie katika ukombozi urithi wako.
God is not dealing
Mungu hahusiani na ukombozi nusu. Mungu hahusiani na ukombozi nusu, Anahusiana na ukombozi mkamilifu.
complete redemption.
Ni ukombozi mkamilifu. Haleluya!
Was only for the
Majivu yale ya ng'ombe mwekundu ilikuwa ni kwa ajili ya walioitwa, waliokuwa chini ya ujumbe wa nabii, sio mwingine yeyote yule.
nobody else.
Ilikuwa ni kwa ajili sio ya watu wa kule wa China na wengine wote wale.
Of a vindicated prophet.
Ilikuwa ni wale walioitwa chini, Waisraeli walioitwa chini ya nabii aliyethibitishwa. Haleluya! Asante Yesu. Jamani, utukufu. Sasa haraka, yule ng'ombe mwekundu alikuwa amechinjwa nje ya kambi, kama Kristo aliyechinjwa mbele ya kuhani mkuu, akichinjwa nje ya mji wa Yerusalemu mbele ya wazee.
Was slain Slain outside
Na wakati
It was slain.
ilivyokuwa akichinjwa, wazee jambo hilo walikuwa na yule ng'ombe jike kwa kipindi kidogo akiwa hai, ndipo ikawa dhabihu.
They had the for a short Then it became a sacrifice. It didn't last too long.
Haikudumu kiwango cha kirefu zaidi, alikufa kijana.
It died A heifer.
Ng'ombe jike wa kike, ikizungumzia kuhusu kujitoa.
Red is a
Mwekundu ni namba ya upatanisho, kwamba asiwe na nira yoyote juu yake. Mtu anaweka nira shingoni mwa mnyama ni kwa sababu asili ya mnyama ni tofauti na wanadamu, na mwanadamu anataka mtawale, mcontrol mnyama yule ili amweke kama mapenzi yake mwenyewe.
And the man in order he puts a
Kwa anaweka nira shingoni mwake ili aweze kumuongoza mnyama huyo anapotaka. Lakini huko ng'ombe jike hakuhitaji nira yoyote ile, hakuna nira yoyote kuja juu yake. Haleluya!
He said, I come to do the will of my Father.
Anasema nimekuja kufanya mapenzi ya baba yangu, niko katika shughuli ya baba yangu, nafanya yote tu yanayopendeza baba yangu.
Father. I am about my I do those things that only please my Father. He died as
Alivyokufa alikufa kama sisi, alifanyika dhambi, alikufanyika sisi ili tuweze kuwa yeye. Sisi ni wa kike. Kwa hiyo yule ng'ombe jike akiwa amejitiisha, akifa akichukua mahali petu. Ndiyo baada ya dhabihu pale Kalvari, alivyokufa, ibidi mtu safi aje na ibidi amchome yule mnyama.
And he had to burn
Yule alikuwa Mtume Paulo.
Changed
Alibadilisha namna yote ambayo watu wanamuona Yesu.
Baada ya yule ng'ombe alivyokufa, kila mmoja alikuwa akizungumza akisema, mimi namjua yule ng'ombe jike, namjua anatoka mjini mwangu tangu alivyozaliwa, tangu alivyozaliwa katika hali ya kulia ng'ombe, nilimwona, niliona jinsi alivyokuwa.
After the heifer had been killed, everybody was talking, I know the heifer. The heifer come from my city. I used to feed that heifer. I know that heifer from the time it born. I can carry her back in the manger, in the stable, and show that heifer. I know how that heifer grew up.
Paulo anasema hatumjui mtu yote katika jinsi ya mwili tena.
Paul says, you know him after the flesh, no man after the flesh no more.
Haleluya!
Everybody was only telling hunting stories and fishing stories and all kind of stories about the heifer.
Kila mmoja alikuwa akizungumza kuhusu hadithi za kuwinda na za kuvua samaki na kila aina ya story.
I used to hunt with him in Colorado mountains.
Na
I was there in Jeffersonville.
anasema nilikuwa nikiwinda kule milima Colorado, kule Jeffersonville niliwinda.
I sat there. I know the heifer. Oh my.
Namjua
They know the heifer in Nazareth. They know the heifer in Galilee.
yule mwanakondoo kule Galilaya, yule ng'ombe.
When Paul began to preach, he started to talk of Christ, our Passover.
Paulo alipoanza kuhubiri akasema, alianza kuzungumza kuhusu Kristo Pasaka yetu, Kristo matunda ya kwanza, Kristo mikate isiyotiwa chachu, Kristo Melkizedeki,
Christ, our first fruits. Christ, the unleavened bread. Christ, who is this Melchizedek? Christ, the last Adam. Hallelujah. Christ, the true tabernacle that God pitched and not man.
Kristo Adamu wa mwisho, Kristo akiwa kuhani mkuu.
Christ, the great high priest. And man who walked with him didn't know Jesus that way.
Watu walitembea na Yesu hawakumjua Yesu namna hiyo.
Paul began to speak about reconciliation and redemption and propitiation and atonements and justification.
Lakini Paulo anazungumzia kuhusu upatanisho na ukombozi na malipizi na matoleo ya dhambi na kuhesabiwa haki, akionyesha yale yote yaliyopatikana kwa mwaminio kupitia kifo cha Yesu Kristo na mahali papya ambapo yule mwaminio anawekwa na ni aina gani ya agano na ushirika ambao mwaminio huyu anakuja, kwa sababu dhabihu imetolewa.
And he began to show what was achieved for the believer in the death of Jesus Christ and the new position where that person, the believer, and what kind of covenant, what kind of relationship the believer has come into since the sacrifice had been made, had taken place, since the lamb had died and stripped the devil of every legal right.
Tangu mwanakondoo alivyokufa na kuvuliwa na kumvua shetani nguvu zake zote na kumleta Roho Mtakatifu chini, Paulo alibadilisha njia yote ambayo tulikuwa tukiwazia kuhusu hiyo.
Amen. And send the Holy Spirit back. Paul changed the way. He said, you know after the flesh, no after the flesh no more. He began to preach Jesus another way.
Anasema hatumjui kupitia kwa jinsi ya mwili tena,
He wasn't telling stories about Jesus.
simjui kwa jinsi ya mwili tena. Alianza kumhubiri Yesu katika njia nyingine.
He was preaching the mystery of who he was, what he came for, what he achieved, what he made available, how to come into it, how to live in the enjoyment and the benefit of what is available.
Alikuwa akizungumzia, hazungumzii tu hadithi za Yesu. Alianza kuzungumzia kuhusu siri za huyu Kristo, ya kile alicho na mambo yote yaliyofanikisha na yale ambayo tunabidi tupase kuishi katika furaha na faida yale ambayo ameleta.
That is the Jesus today for us. Seven seals open up. Something was achieved. Something was made available.
Hiyo ndivyo Yesu leo hii. Mioyo saba imefunguliwa.
Something was revealed to show the believers what age they're in, what position they are in, how to come into this, how to relate this, how to live in the benefit, in the enjoyment, in the privilege that these things have brought to us.
Kitu fulani kimefanikishwa, kitu fulani kimeletwa kwa muaminio. Ni kizazi gani tulicho nacho, mahali gani tupo, namna gani ya kuishi na kutembea katika faraja na furaha na faida za mambo haya ambayo zimeletwa kwetu sisi. Haleluya!
Hallelujah! He wasn't talking just about the history of Jesus.
Hakuwa akizungumzia leo kuhusu hadithi ya Yesu.
Paul began to show the achievement.
Alianza kuonyesha mafanikio.
He changed the way they saw. He changed the way they saw him.
Alibadilisha namna alivyomuona yeye. Na nini kilitokea?
And what happened? The ashes, winds begin to blow and scatter the ashes.
Majivu. Upepo ukaanza kupuliza na kusambaza majivu.
The ashes begin to be And the ashes begin to be scattered.
Na majivu yanaanza kusambazwa. Lakini Biblia inasema kwamba mtu mwingine safi alikuja
But the Bible said, another clean man to gather up the ashes.
akakusanya majivu yote.
Had to be a clean man. Had to be a clean man.
Ilipaswa awe mtu safi kutoka mtoto mdogo.
From a little child. He said, don't drink or smoke or defile yourself in any way.
Akasema usinywe pombe, au usivute sigara, au usichafue kwa namna yote ile, au ungeweza kujichafua na madhehebu ya uchafuzi wa kimadhehebu.
You can't be defiled with denominational defilement. He said, there's a work for you to do when you get older.
Anasema kuna kazi utakayoifanya utakapokuwa mkubwa.
You're going to gather all the loose ends, all the scattered truth, all that was lost in the ages.
Utakusanya miisho yote iliyosambaa kwenye zote zilizosambaa na urejeshe katika utimilifu wa yule ng'ombe mkamilifu.
You're going to get it back and bring it back to the fullness of the heifer. That ashes was a memorial of an already accepted sacrifice.
Yale majivu yalikuwa ni kumbukumbu ya dhabihu ambayo tayari imeshatolewa na kukubalika.
Everything that was achieved in the sacrifice was in the ashes of the heifer.
Kila kitu kilichofanikiwa katika dhabihu hii ilikuwa katika majivu ya yule ng'ombe jike.
And any man, while he was burning that heifer, a man had to throw cedar wood.
Na mtu yeyote yule alikuwa akichoma ile, mtu fulani alikuwa akirusha mti wa mwerezi, na katika ile mila za Kiyahudi zinasema kwamba alivyokuwa anarusha, anasema kwamba mnaona mti huu nimerusha, angalia hisopu hii nimeirusha humu ndani.
And the Jewish tradition says, when he threw it, he watches the people and says, you see, cedar wood says in there. See, hyssop says in there. See, scarlet, ram wool dye bread, throw it in there.
Anasema hii nyekundu nimerusha humu ndani.
Why? Cedar wood is the cross.
Anasema sufu nyekundu anairusha humu ndani.
Hyssop is faith. Scarlet is the blood.
Kama mti unazungumza kuhusu msalaba, hisopo ni imani, damu, hii nyekundu ni damu.
Faith in the atoning blood of the sacrificial death of Jesus Christ. Then, to apply that, he have to get running water.
Imani inaopaka damu ya upatanisho.
He can't get water from a man-made system.
Asifiwe.
He dig his own cistern and fill it with local rains.
Ndivyo kuipaka hiyo nabii uwe na maji yanayoruka, yanayotembea, sio kwenye mifumo tu fulani au maji yaliyotuama.
Stagnated water get polluted after a while. All kind of pollutions and abominations and all kind of evil come up inside it.
Maji yaliyotuama yanakuwa machafu, yanapata uchafu wote uwe na machukizo yanakuja ndani yake.
Wicked things and tadpoles and lizards and everything come up inside it.
But artesian well, a river running water.
Lakini maji yaliyo chemchemi yanayotembea, kama Yesu alivyoambia akasema, kutoka tumbo lake itatoka mito ya maji ya uzima wa milele.
Like Jesus tell the woman, out of your belly will spring a well of everlasting life. Like he said, out here the woman here the scripture say, out of his belly shall flow rivers of living water.
Anasema ndani yangu mtu akiniamini mimi, maji yatatoka ndani yake, itatoa mito ya maji iliyo hai.
Speaking of the Holy Ghost, showing that when the gospel is being preached, if a man is promising healing, if a man is promising deliverance, if a man is promising salvation, and that gospel, it is not based upon the achievement, it's not based upon the atonement, it's not based upon the completeness and the sufficiency of the sacrifice, what was made available, he's given a false promise.
Akizungumzia kuhusu Roho Mtakatifu, kama mtu anaahidi uponyaji, kama anahitaji ukombozi, na hiyo anaona wokovu, na hiyo injili haijaweka katika msingi wa mafanikio kuhusu kazi iliyokamilika ya ile dhabihu iliyotolewa, yale ambayo yameshawekwa tayari. Hiyo ni ahadi ya uongo.
But when a man can take running water and take the ashes, which have scarlet inside it, it have a message of the blood that speaketh better things.
Lakini mtu akiweza kuchukua maji haya yanayotembea na kuchukua majivu haya na ambayo ina damu ndani yake, ambayo ina ujumbe wa damu unanena mambo bora zaidi, ambayo ina msalaba ndani yake, inazungumzia kuhusu pale nimesulubiwa na Kristo,
Inside it have about the cross where I am crucified with Christ, where he stripped the devil when you leader right, curses you hung it on a tree, where he become the curse for us and remove our sin far away from us.
ambapo aliweka mtini pale mtini akasema kwamba amelaaniwa tundikaye juu ya mti.
Inside you have hyssop, have faith. Common everyday faith that a man could take.
Na hisopo, kuna hisopo ndani yake pale, imani ya kawaida ambayo mtu yote anaweza kuitumia, inachukua neno kwa Roho Mtakatifu na kuanza kuweka katika matendo.
When the Holy Ghost comes upon that and begins to put that into action, then that word goes into effect. When Paul began to preach his gospel, he had the ashes for 2,000 years.
Paulo alianza kuhubiri, alikuwa na majivu kwa miaka 2000.
Men had part of the ashes, but in the evening time, a clean man, he began to gather up all the part of the ashes blown away.
Watu walikuwa na sehemu za majivu yale, lakini wakati wa jioni mtu safi akaanza kuchukua kidogo kidogo, akaenda kule nyuma, akaanza kupata kila kipengele, na yote alikuwa anahusu yule ng'ombe jike.
He began to gather up. He began to find back every piece until all that constituted the heifer, all that, even to a time where he thought, St.
Hata wakati aliofikia kwamba akiwazia kama Marko 11:23, akasema mtu akinielezea hiyo andiko, nitamwambia kwamba tu pengine ni nguvu ambayo Yesu alikuwa nayo kabla ya Roho Mtakatifu, kabla ya upatanisho kuja.
Mark 11:23. He says, somebody asked me that scripture. I can't explain it. I will tell him some power Jesus gave before the atonement. Holy Spirit said that scripture is true like every other scripture.
Roho Mtakatifu akamwambia akasema, hiyo andiko ni kweli katika kama kila andiko, na liko ndani ya upatanisho.
That is in the atonement. Mark 11:23, John 10:12 is in the atonement.
Anasema Marko 11:23 na Yohana 14:12 ziko kwenye upatanisho.
That is in the heifer. And then now we have a heifer for the full complete message.
Huyo ndiye yule ng'ombe jike wetu. Sasa hapo tuna ng'ombe jiko katika umbo la ujumbe mkamilifu, na yule mtu alikusanya hapo, akaihifadhi, hakuiweka katika kambi ya madhehebu, aliweka nje ya kambi katika mahali safi, akaitunza huko katika vitabu na kanda, mahali ambapo ameitunza kwa ajili yetu, kwa sababu kuna wakati utafikia ambapo watahitaji hiyo, na ambapo watakuja kwenye urithi wako, katika kila kujichafua, kila shida, kila hali ambayo inaharibu uhusiano na Mungu, katika hali yote ambayo inasababisha itahitaji kuhisi kutoka kwa Mungu na kuweza kupata maamuzi namna kuenenda.
And that man, after he gathered up, had to store it up, not back in the camp. He couldn't put it in the denominational camp. He had to go out the camp and put it in a clean place. He stored it up on books and tapes where he stored it for us. Because they are going to need that right until they come into the inheritance. Any defilement, any problem, any situation, anything that breaks fellowship, anything that jam communication, any crisis that the people come into where they need to hear from God and get a clear word from God for a decision how to go, what to do, Lord. Better that ashes,
Ndugu, yale majivu yanaweza kusafisha, wangeweza kuwa katika mawasiliano na Mungu.
can cleanse them where they can be in a communication with God. Like John says, we have this fellowship from the beginning, which is with the Father.
Sasa kama Yohana alivyosema, sisi tuna ushirika tangu mwanzo.
The word that has been made manifest, we have looked upon and seen and handled it. We walk in the light, and the blood cleanses from all sin.
Sasa anasema leo fanyika miaka kwetu, tumeliona tukaligusa, tunatembea katika nuru, na ile damu inatusafisha katika dhambi zetu.
But if a man sin, let him confess it.
Na kama mwanadamu akifanya dhambi, hebu aitubu.
Today sin, we have an advocate with the Father. We have something to cleanse him. If something breaks his fellowship, we have something to loose him from that defilement, to bring him back into fellowship.
Ingawa ametenda dhambi, anaye wakili kwa Baba. Haleluya. Ambaye atusafisha kutoka katika uchafu tulio nao, kumrejesha katika ushirika.
Yesterday we were speaking about redeemers.
Je, tulikuwa tukizungumzia kuhusu wakombozi?
This morning we were speaking about intercessors. But to do that, a man has to be under the leadership of the Spirit.
Asubuhi tutazungumza kuhusu upatanisho. Lakini kufanya hivyo, mtu lazima aje katika uongozi wa Roho.
Man has to be in union and harmony with God.
Mtu lazima aje katika upatanisho na Mungu.
If there's some defilement, if there's something to block that channel, if there's something to paralyze that faith, if there's something to hinder that progress,
Kama kuna hali fulani ya uchafu na kuchafua na kitu fulani ambacho kinapoozesha imani, kama kuna kitu ambacho kinazuia kusonga mbele, kuna kuachiliwa jioni ya leo.
there's a loosening this evening. There's some ashes.
Kuna majivu, kuna maji yanayokimbia, na kuna majivu haya yana damu ndani yake, yana mti wa mvinje, mti wa mwerezi, yana hisopo imechanganyika ndani yake.
There's some running water. And this ashes have scarlet, have cedarwood, have hyssop mixed into it. A revelation of the blood of Jesus Christ, what was achieved in the sacrificial death, and how it can be applied to bring a man who's outside of fellowship, the bonds of fellowship, that he can come back and have access to the Holy of Holies, have access to the throne of grace.
Ufunuo wa damu ya Yesu Kristo ambayo ilifanikishwa kwa kondoo, kifo cha kujitolea, na namna inaweza kawekwa kumleta mtu katika aliko nje ya vifungo vya ushirika kuweza kurejea na kuwa na kibali kwa patakatifu patakatifu, na kuwa na kibali cha kuingia katika kiti cha enzi cha neema, na kuwa chini ya baraka za agano, na chini na anaweza akawa chini ya damu na kibali patakatifu pale pale ambapo kwenye mbawa za yule kerubi, kwenye utukufu wa Shekina unasimama pale, na sauti ya Mungu inanena mambo mema bora zaidi kupitia damu ya Yesu Kristo.
He can come back into covenant relationship. He can come back into covenant blessings. He can come back under the blood and have access right into the holiest. And come within the wings of the cherubim, where the Shekinah glory stand there, and the voice of God speaks through the blood of Jesus Christ, where you can receive whatever you have need of.
Haya majivu ya ng'ombe jike mwekundu, yale ambayo yamefanikishwa kwetu, yalikuwa kwa ajili ya safari nzima.
Of the red heifer For 33 years
Kwa miaka 33 tulikuwa na huyo mwanakondoo, lakini alikufa kama dhabihu. Lakini kwa miaka 2000 alikuwa majivu, lakini Injili, ufunuo wa neno, haya majivu yana nguvu ya uponyaji ndani yake, yana ukombozi ndani yake, yana mwili mpya ndani yake, kwa kuhubiriwa tu kwa neno, kwa maandiko tu, kuisha na kuvuviwa na kuleta kindi na kuomba kile mambo yote haya.
Jesus. Brought salvation
Kwa nini? Kwa sababu yule
was burnt and reduced to ashes.
ng'ombe jike alivyochomwa na kuwekwa majivu, aliweka katika namna ambayo ingeweza kuwekwa kwa kila mtu binafsi na kibinafsi. Ulipata jambo hilo?
It was changed.
Ilibadilishwa ili iweze kutumika kwa mtu mmoja mmoja na kibinafsi.
You might be in need. You might
Ungeweza kuwa na hitaji, mtu angeweza kuwa na mahitaji, wangeweza kuwa wanatembea katika hali ya kushutumiwa nafsi zao, wangejaribu kufanya kila kitu waweze kuitikisa itoke hiyo hukumu, ile hali ya kujisikia kukosea.
They might be walking under guilt. They might be trying
Kama moyo wako ukihukumu, hauna ujasiri, unatamani kwamba ikuache, lakini unaonekana shetani anaiweka hiyo katika fahamu zako, lakini unahitaji kitu fulani kuangusha jambo hilo.
But seeing that but you want something.
Kabla hiyo ingeweza kutukia, lazima kuwa na utayari wa kuweza kuenda kando ya kila kutokutii ili utiifu wetu uweze kutimilika.
But we can stand flat.
Ndipo ambapo hakuna hukumu yoyote ndani, tunaweza tukasimama tukiwa na miguu imara katika mapenzi ya Mungu. Kama Ayubu, haijalishi nini kitukia, alijua ametoa dhabihu na alijua kwamba hiyo ndio Mungu anayohitaji, na alijua kwamba haijalishi kwamba kuna hatia fulani ambayo Bildadi na Elifazi na Zofari na wajaribu kumleta juu yake, lakini anaweza kusimama pale katika dhamiri yake, ndugu, hangeweza kujisikia hukumu.
Conscience. But seeing
Lakini ukiona hiyo shetani anaweza kuleta kitu fulani ndani pale na kuweka kuziminya dhamiri, fahamu zako.
Pull on that stronghold.
Je, ungetaka kitu fulani cha kung'oa fahamu hizo?
Readiness to revenge all
Kwa sababu kabla hujaja kufika mahali hapo, lazima kuwe na utayari wa kuondoka kutokutii kote, na ambapo hakuna hukumu yote ile. Ndipo ndugu, tunaweza kusimama imara tukijua kwamba tuko katika mapenzi ya Mungu. Kama Ayubu, haijalishi nini kitukia, alijua kwamba ametoa dhabihu, alijua kwamba hiyo ndiyo Mungu aliyohitaji. Alijua haijalishi kwamba kuna hatia gani ambayo Bildadi na Zofari na wengine wajaribu kumletea juu yake, angeweza kusimama na dhamiri yake, ndugu, haingeweza kumfanya ajisikie hatia. Angesema pale akijua kwamba kama angeweza kupata mmoja, angeweza kusunga mkono mmoja kwa Mungu na kwa mwanadamu na kuleta kwa Mungu pamoja. Alikuwa akingojea ule mkono ufunguke. Alikuwa na mkondo wa mawasiliano. Ungeweza kuwa na katika mvurugano jioni ya leo, majivu hayo yangeweza kuwekwa kwako kibinafsi.
And even after
Hata baada ya Musa kuondoka jukwani, bado alikuwa na majivu hayo waliyahifadhi, kwa sababu Biblia inasema kwamba mtu safi, Mungu amekupa mtu safi ambaye ana majivu,
that ashes to keep
majivu kukutunza katika ushirika, kutunza chini ya ushawishi unaoongoza, kukuweka chini katika uhusiano.
There's not a reason why someone should walk away from this place
Hiyo ndio sababu jioni ya leo na mtu fulani mtu fulani atatoka mahali hapa
after being here these past three
kama uko katika ibada hizi tatu, umeona makusudi ya Mungu ametuleta katika saa hii, uone jinsi ambavyo kazi inayoendeleza ndani yetu, jinsi ambavyo Mungu amefanyika mkombozi kwa jamii zetu, au amefanyika mpatanisho.
seeing the God of called us
Yeye mpatanisho mkuu hajabadilisha asili yake.
hasn't changed his nature.
Ishara ya mwisho
Type we saw
ambayo aliona kabla ya kufunuliwa kwa mwanadamu na kubadilishwa kwa mwili. Wazie jambo hilo, watu ambao wana uhusiano na Mungu, watu ambao wanapata uhusiano na Mungu.
God is determined.
Mungu alikusudia kwamba hakuna chochote cha kuweka nje ya ushirika. Amekusudia kukuleta kote mpaka mambo yote yawekwa chini ya miguu yako.
Positionally.
Ba kila shetani, kila pepo atakuwa chini yako hadi unaishi katika siku ya ushindi, ukishinda tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, tamaa ya macho, mpaka Mungu atasema, huyu ni mwanangu mpendwa, binti yangu mpendwa, huyu ni bibi harusi yangu mpendwa ambaye inapendezwa kukaa ndani yake.
Until you live in every day, overcoming the lust of the flesh, the pride of life, the lust of the eyes. Is my beloved son. Is my beloved daughter. This is my beloved bride in whom I'm pleased to dwell in.
Mungu anaweza kuja akashuka chini sasa. Haleluya!
This is the message.
Huu ndio ujumbe ambao utawarejea Israeli,
This is the message that is going back to Israel, to cleanse them
kuwasafisha kutoka maovu yao, kuwaleta katika njia mpya na inayoishi, kuwaleta katika kutia muhuri, ambapo wateule kulingana wasalia wa neema watapiga paji katika paji zao.
to bring them by new and living way to bring them into a seal where the elected, according to the remnant of grace, is seen before him. The real red heifer. This one that they seen here is only a natural type, a sign.
Huyu mmoja anaonekana hapa ni mfano tu wa kawaida, akiwaambia kwamba yuko halisi mwenyewe, ng'ombe jike, Bwana Yesu Kristo mwenyewe.
Here, telling them that the real red heifer, the Lord Jesus Christ, this message that of seven thunders revealed the lamb with seven horns and seven eyes, has revealed his great heifer and what he has achieved for us to bring us back into that kind of relationship, that kind of fellowship that we had in the Garden of Eden.
Huu ujumbe wa ngurumo saba ambao umefunua mwana kondoo akiwa na pembe 10 na macho 7, pembe 7 na macho 7. Amefunua huyu mkuu, amefunua aina hiyo ya ushirika ambayo ilikuwa nayo kwenye bustani ya Edeni, katika wakati wa jioni, katika siku ya sita, katika kupooza kwa jioni, alivyokuwa ameshuka kutoka mbinguni, alivyoshuka wakuta watu wa asili yake, ili angeweza kunena sasa siri zake kwao.
In the evening time of the sixth day, in the cool of the evening, when he had descended from heaven, when he had come down to find people with his own native, that he can begin to speak his mysteries to. He can begin to reveal to us things that are to come, future home, where we are going, the land beyond the river, the faith civilization that is coming, and our place in that civilization.
Angeweza kuanza kufungua mambo yajayo, makao ya baadaye. Tunaenda wapi huko? Ule ustaarabu wa imani ambao unakuja na mahali petu katika ustaarabu huo.
And how right now we are discovering that we are part in the first resurrection.
Na sasa hivi tunazidi kugundua kwamba sisi ni sehemu ya ufufuo wa kwanza.
It's being made plain to us here.
Imeweka dhahiri kwetu.
Don't let nothing keep you out of that this evening.
Usiruhusu yote ile kuweke nje ya jambo hilo.
Don't let nothing rob you from that. No condemnation, no guilt.
Hakuna hatia au dhambi.
You have to travel it no more. You can go on your way this evening.
Haupaswi kutembea katika njia hii ya hatia.
Tell the Lord in your heart, Lord, you are so determined.
Sasa Bwana amekusudia, sina haja ya kuhangaika, sina haja ya kushangaa kwamba nitafanikisha au la, au je nitakuwa na kukabili jambo hili na hili, au tashangaa kama nitaweza kupitia njia hii na kutagusa wafu, ushawishi wa wafu.
I don't have to struggle on it. I don't have to wonder if I'm going to make it. I don't have to wonder how I'm going to face it and overcome these things. I don't have to wonder how I'm going to do that. And Lord, the dead that I get in contact with, the dead that defile me, the influence of the dead. But Lord, I see that you make us a distinction.
Lakini Bwana, naona kwamba umeweka utenganisho hapo.
I'm going to stay from the dead graves.
Naweza kwenda mbali na makaburi na mifupa yote hiyo iliyokufa kule shambani, ambayo ilichinjwa kwa upanga, ambao wajumbe kila wakati waliwachinja kwa panga zilitoka katika vinywa vyao.
I'm going to stay from the dead bones. All them dead bones in the field that were slain with the sword. The messengers every age slew them with the sword that come out of his mouth. He slew them dead churches. And they rotted after the messenger went over the scene. And they became corrupt and become a whole valley of dry bones.
Walichinjwa wale wafu wa madhehebu na wakaoza, na mjumbe akaondoka nje na wakawa wameoza kabisa, na wakawa bona ya mifupa iliyokufa.
A grave yard. Think of it, friends. God, under the message of a prophet, have given you something to keep you under his divine leadership.
Lakini wazee jambo hilo, Mungu chini ya ujumbe wa nabii amekupa kitu fulani chini ya uongozi wa kiungu, uongozi wa uzima wa milele, uongozi ambao Musa aliufuata, ambao miaka 1400 baadaye alikuwa kwenye mlima wa kugeuzwa akiwa akizidi kufuata uongozi huyo.
The leadership of eternal life. The leadership that Moses followed 1,400 years after on Mount Transfiguration, he was still following that leader. The leader Elijah followed, and 800 years after Mount Transfiguration, he was still following that leader.
Elia alimfuata, na miaka 800 baadaye alikuwa amesimama katika mlima wa kugeuzwa akimfuata kiongozi huyo.
They followed them into the hereafter.
Walimfuata mpaka kwenye kukuu kule baadaye, walifuata mpaka kwenye theofania zao.
They followed them into a theophany. That's where we are following tonight.
Walikuwa wakifuata usiku wa leo kutoka ubatizo wa Mtakatifu mpaka theofania.
From the baptism of the Holy Ghost into that theophany, into the great hereafter. Let us stand to our feet tonight.
Hebu tusimame kwa miguu yetu.
Oh, thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Sprinkle us with that clean water, Lord.
Ninyunyizie maji safi Bwana, majivu yaliyo safi,
That running water with the ashes, Lord. Oh, God, I can break up every molecule of defilement that can lose us all guilt and condemnation, that can take away the spirit of fear and bondage, that can bring us into a spirit of love and power and of a sound mind, that can bring us into a channel of communication, Lord.
ili niweze kupitia, niondoe katika kila hatia, ili niweze kutoa roho ya uoga na utumwa na kufikisha katika roho wa upendo na nguvu na akili timamu, kutoka katika mkondo wa mawasiliano.
God, we can have a revelation of your will in this hour.
Oh Bwana, mahali ambapo tulikuwa na ufunuo wa mapenzi yako katika saa hii, kujua namna ya kuenenda.
Hallelujah.
Bwana, haleluya. Mungu, tunajua ya kwamba tunapokutana na wafu kesho, tunapokutana na wafu Wiki ijayo.
God, we know that when we meet the dead tomorrow, when we meet the dead next week,
Na Bwana, tunajua kama ule ushawishi hauwezi kuja juu yetu. Haleluya!
Tonight,
Kwa sababu tumekusudia usiku wa leo kutembea katika upatanisho Bwana, kudumu chini ya uongozi wa kiungu, tudumu chini ya ushawishi, kudumu chini ya ushirika na wewe.
Lord God,
Bwana, tunaomba siku ya leo Bwana, lote lile, yeyote atakayekuwa kijana wa kiume wa kike au mzee au kijana, Baba, ambao wamechafuka kugusana, Bwana Mungu, naomba kaweka safi kwa maji ya farakano, kwa sababu wewe umeonyesha hali ya kuweza kusafishwa na kurejesha kwenye ushirika na kuturejesha Mungu mahali wote tukaingia katika umoja.
for cleansing, Lord, who brought it back in
Mtu safi katika siku hii na umetenda katika ujumbe
who have loosed us, Lord,
ambaye umetuleta katika ule mkondo na kutufanya tayari kwa huduma katika saa hii. Bado ushukuru Bwana. Haleluya, haleluya. Oh, asante Yesu. Tunaamini neno lako siku ya leo. Tunalipokea Bwana, tunalipokea Bwana, tunaipokea usiku wa leo. Wewe ni mwaminifu na wa kweli, wewe unajali kila mmoja wetu. Ee Mungu, uliangalia ng'ambo ya makosa yetu, ng'ambo ya mahitaji yetu, uliona mahitaji yetu, kila kizuizi pale Bwana ambayo itatuzuia usiku wa leo, umeshuka chini Bwana kuhakikisha ya kwamba Bwana tunakuja katika ile ahadi.
We will be there, Father. God, no obstacle
Oh Bwana, huu ndio ushahidi wetu ya kwamba wewe ulianza kazi njema ndani yetu utaitimiliza mpaka siku ya Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mwanzilishi na maliziaji wa imani yetu.
Finish our faith.
Hauwezi kutuacha sisi, hauwezi kuacha programu yako. Wewe Mungu, wewe ubadilishe nia kuhusu neno lako. Ulianza jambo na unalimalizia. Sisi ni kazi ya mikono yako, tumeumbwa kwa matendo mema.
Thank you for it, Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunaamini hilo siku ya leo. Baba, tunakushukuru kwa upendo.
Not that we love you,
Sio kama tunakupenda, lakini wewe utupenda kwanza na kujitoa mwenyewe kwa ajili ya dhambi zetu. Hapa ndio upendo wa Mungu. Haleluya! Kwamba wewe ulifanyika sisi ili sisi tuweze kufanyika wewe. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru kwa utambuzi huu Baba, tuweze kuishi katika nguvu na ushawishi, tuweze tusigeuke mkono wa kuume au kushoto, kwamba watu wafungwa wa upendo, tukifungwa na vifungo, tukifungwa kwa vifungo vya neno, vifungo vya hivi asema Bwana, tukitembea katika hii hatua za mdundo wa Injili, tukitembea chini ya uongozi wa Mtakatifu.
of it, Lord.
Oh, Bwana, jalia jambo hilo Bwana, ifanye hivyo ndani yetu Bwana, katika kila moyo wa kila mwanaume na kila mwanamke Bwana, upatie ujasiri, utupatie nguvu Bwana. Oh Bwana, kama tuko makosa sehemu yote ile Bwana, kuweka kando kila uzito mzito na kila dhambi Bwana. Hebu ujalie kusafisha kwako kwa damu Baba, kwa kuosha kwako na kuosha kwa maji katika neno Bwana, ile neno la vuja damu alituweza kuweza kukabidhiwa bibi harusi safi asiye na doa, kanisa tukufu, mke wa mwana kondoo, Yerusalemu wa mbinguni ikivikwa kama bibi harusi aliye tayari kwa mumewe.
Jerusalem adorned like Glory be to God in the highest.
Oh, tukuzwe Mungu mbinguni. Haleluya. Hebu kisiwe na chochote kile na kati ya nafsi zetu na Bwana wetu, hakuna chochote kati yetu Bwana. Bwana, tumeunganishwa kabisa kabisa, na tusio wawili tena bali mmoja.
This evening,
Oh, Bwana, jioni ya leo tunaweza kutembea chini ya uongozi wako na ushawishi, tukiishi chini ya uongozi wa kichwa chako Bwana, ile hekima yako ikiongoza maisha yetu na kuyatawala Baba, tukiwa tumetiishwa chini yako, tukija kwa unyenyekevu Bwana. Mungu, tukijua kwa Bwana hii ndio saa ya majivu ya yule ng'ombe jike mwekundu, huu ng'ombe jike mwekundu mkuu ambaye anaenda kwa Wayahudi hivi punde Bwana, yule ambaye yuko miongoni mwetu. Haleluya Bwana, ondoa kujichafua kote Bwana, ondoa kujichafua kote jioni ya leo Bwana.
Kwa hali ya kikawaida, kiroho na kisiasa Bwana, na kifedha, chochote kile ambacho tumeingia chini yake Bwana, utuweke huru Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hebu kuwe na kule kusafishwa Bwana, na kule kuachiliwa jioni ya leo Bwana, kuwe na nguvu, kuna nguvu, nguvu za ajabu kuu katika damu ya Yesu Kristo, na tuweze kuwa na katika kusafisha na kufanywa vizuri katika mambo hayo ambayo tumepewa sisi Bwana.
In Johannesburg.
Tunakushukuru Bwana kwa yule mtu mwenye majivu. Haleluya Bwana, tunakushukuru Bwana kwamba bado kuna watu wengine wamesimama katika saa hii kuhakikisha kwamba kanisa yote inaingia chini ya ule urithi Bwana. Ibarikiwe jina lako la ajabu Bwana. Tunakusifu Bwana jioni ya leo, tunakupa heshima na utukufu Bwana. Oh Bwana, jinsi furahi Bwana, utukufu kwa Mungu. Asante Yesu, asante Bwana. Haleluya, haleluya Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Haleluya, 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 haleluya.